Sana maridadi. Wana Seasonal Film Corporation wanakuletea hii yote. Basi ndugu brother, mpenzi mtazamaji, ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, huku basi wakishirikiana na wana Media of Media za Keith Production, vile vile Gary Daniels utakuja kumpata kwenye hii sinema, ikiwemo Jack Jeffries, Darren Shahlavi aliyekuandalia picha kama vile basi kupenda IP Man 2 akakuandalia Tai Chi Boxer, utakuja kumpata vile vile kwenye hii sinema Joy Heza, Akim Haston, Ken Kensei ni kati ya watu na ambao hapa basi utakuja kuwapata kwenye hii sinema. Huku basi Keith Vitali akakuwa ndiye co-producer wa hii sinema, Richard Yuena akawa music composer, Derek Cosita UD ni kati ya watu ndugu brother mpenzi mtazamaji waliokuandalia kwenye hii sinema, hao wote kina Charoena kwenye picha Bloody Moon. Bloody Moon ndilo title kamili la hii sinema. Na huku basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, hebu tukuingilie sasa sehemu moja kwa upande wa United States, zaidi upande wa United States of America, kuru upande wa New York, New York City, mahali na ambako tunakuja kupata area zenyewe hizi kuna heavyweight boxing champion. Unaona area zenyewe hizi huku upande wa New York kuna jamaa fulani kwa jina la Eddie Cunningham na ambaye inaaminika hapa basi kuingilia ni kurupana wa mkono. Huyu jamaa ambaye ana machezo, jamaa mwenyewe ndio huyo. Unaona area zenye wezi wanakusukumia training design kama hiyo. Unasikia area zenye wezi kuna heavyweight boxing champion kwa jina la Eddie Cunningham. Eddie Cunningham huyu sasa ndiye John Cena wa huku. Eddie Cunningham mwenyewe ndiye huyo. Kate akakorishi ndiye producer wa hii sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction. Sasa huyu jamaa anakuanga na shule la kufunza watu hapa basi kupigana zile mashindano za boxing. Na kwa hivyo leo hii alikuwa na watrain watu, akamaliza kuwatrain, akabaki sasa yeye mwenyewe peke yake kwa ring. Akabaki sasa peke yake kwa ring na train, lakini punde si punde kulikujwa nani huyo? Kuna jamaa amekuvalia viatu za chuma, alikuingilia sasa kwenye ile gym yake Eddie Cunningham. Eddie Cunningham akiwa na train akasikia, ai, area zenyewe hizi inakaa kuna mtu namba yako area zenyewe hizi na sijui hapa basi nani huya. Na kwa hivyo Eddie Cunningham, heavyweight boxing champion, akakuja kukagua shisha. Anashangaa nani huyu anaingia kwa gym lake masaa kama hizi. Cunningham kugeuka upande wa nyuma akapata kuna jamaa amekuvalia mask design kama hiyo.
All dressed up. No place to go?
Wewe ni nani?
Have the killer instinct.
Unataka kujua mimi ni nani?
I can show it to you.
Kuja nikuonyeshe mimi ni nani.
Is that a...
Nasikia wewe ni champion, nataka unionyeshe huo uchampion
Maybe sometime.
A time like that.
umetoa wapi?
Or
Unataka kuja? Kuja tuonane na ni vita. Yaani kama nashangaa huyu jamaa, kwani yeye ni nani mpaka niogopi?
did you
Unasikia mimi ni heavyweight boxing champion, lakini yule jamaa alimwambia tazama mwezi.
tonight?
Eddie Cunningham akaanza na yule jamaa. Eddie kama anashangaa, Eddie anashangaa huyu jamaa mwenyewe ndiye nani? Lakini punde si punde wakaanza na shisha. Jamaa wetu Eddie Cunningham. Eddie Cunningham anajaribu kukabiliana na yule jamaa, lakini jamaa amekuvalia viatu za chuma na nini? Unapata take design kama hiyo, na jamaa amekuvalia viatu za chuma. Eddie Cunningham.
Ng'ang'ana, lakini wapi? Yule jamaa anamtandika kama mtoto mdogo. Na maskini wa Mungu eti Eddie Cunningham ni world champion. Huyu jamaa eti anamtandika kisa na maana Eddie Cunningham inasemekana yeye ni world champion. Cunningham akapatwa kurusha nje ya ring design kama hiyo. Hayae.
The key to winning.
Jamaa kuvuria Max nani huyo?
Every
Darren Sharavi. Kitanzi chacha. Darren Sharavi mkumbuke kwenye picha kama vile basi kupenda IP Man 2 Tai Chi Boxer. Lakini Eddie alimfahamisha Darren Sharavi ni hivyo nani? Ni hivyo.
And that's enough!
That's enough. Lakini Darren Sharavi hataki kusikia. Cheki jinsi ambavyo hapa basi anakupasuria mambao ila zenye wezi. Jamaa amekuvalia viatu za chuma. Jamaa amekuvalia viatu za chuma. Pata. Eddie Cunningham. Pata fist. Kuonwa kando. Eddie Cunningham, maskini wa Mungu, heavyweight boxing champion, alipata fist.
Shan.
Akaonwa kando design kama hiyo. Hiyo aitwa Darren Sharavi. Darren Sharavi acha kila mtu area zenye wezi. Dogo brother mpenzi mtazamaji, utashangaa mbona Darren Sharavi anaangamiza watu area zenye wezi. Hebu sasa dogo brother mpenzi mtazamaji, ni kuchomoa area zenye wezi, ni kuja sasa kukuonyesha jamaa ambaye hapa basi atakuwa amehusika kwenye area cinema kama vile basi kapenda starring. Tukuje kumpata jamaa ambaye hapa basi area starring kwenye area cinema. Mwenyewe anajulikana kama vile basi kapenda Chuck Baker. Mwenyewe ndio huyo. Huyu sasa ni mwana polisi, mwana NYPD, New York Police Department. Sasa alisikia kuna mauaji na ambayo imefanyika area zenye wezi, na kwa hivyo akakuingilia kutizama nini hicho kinafanyika area zenye wezi. Da. Chuck Baker mwenyewe ndiye huyo. Ewe. Yaitwa Chuck Baker. Amekuja sasa kukagua area zenye wezi. Huyu jamaa ameangamizwa mwenyewe ndiye nani? Na nani na ambaye hapa basi ameweza kumwangamiza? Na kwa nini ameweza kuangamizwa? Kamanze kakafanyiwa surprise design kama hiyo. Sasa unatuona sisi wengine ni matako yako eh?
Well, Detective, we've got
Mbona nakuja kukatia mamanze ile zenye wezi?
3 years of the world.
Lakini jamaa wetu alikuja kufahamishwa huyo jamaa ni mtu wa tatu kuuawa na hii design.
Found morning.
Well,
Huyu ni mtu wa tatu kuuawa na hii design.
it's the latest from our boy. Do we make this number 3?
Number 3.
No fingerprints, just
Inaonekana kuna watu wengine wawili wameuawa na design kama hii. Sasa huyu jamaa ni jamaa watatu kuuawa na hii design.
No, no.
Na mimi na wewe ndugu brother mpenzi mtazamaji, tunajua Darren Sharavi ndiye anafanya haya mauaji, lakini wanapolisi hawajui hivyo.
The hell is
Wanashangaa huyu jamaa mbona anaangamiza watu ile zenye wezi? Huyu sasa ni mtu wa tatu kuuawa kwa hii design. Sasa ikakuwa ni kibarua chake jamaa wetu Chuck Baker, akafahamishwa hii kesi, wewe ndio unapewa hii kesi.
Same man.
Ili zenye wezi nao wa journalist, wanahabari wamekuja kukazia Chief Hutchins, mkuu wa wanapolisi ile zenye wezi. We, unataka watu waoe watu wangapi ndio ukuje kuchukulia hii kesi kuwa serious? Jamaa wetu anawepa mwanzo, anajua wanahabari abana machezo, wanahabari nani wanakuanda nani mpaka wanakuuliza maswali zingine za ujinga.
Tell him I need a report.
Sasa jamaa wetu Jeff Baker alikuingilia pale ofisini akafahamishwa mdosi anakupigia nani?
I just finished.
Uh-huh. Chuck, Chief online.
Chuck Baker, Chief Hutchins anakutafuta. Hapo sasa ndipo jamaa wetu alipigiwa simu na Chief Hutchins akafahamishwa,
I'm working it, Chief.
tafuta huyo jamaa, tunataka kujua huyo jamaa mwenyewe ndiye nani, mbona anaangamiza watu, na mjue yeye mwenyewe ni nani, muweze kumkamata mwanzo.
With the lane.
Inaonekana watu wanaendelea kuangamizwa era zenye wezi, na msipomkamata huyo jamaa ataendelea kuangamiza watu era zenye wezi. Lakini jamaa wote anamwambia ndio Rimo, hakuna vile utanipea pressure kufanya kazi yangu nani. Chuck Baker.
Chuck. Hey.
Punde si punde alikuja kuletewa hapa basi, ukipenda picha fulani kama hii, akafahamishwa hii picha imeweza kutumwa kwa email yako.
Actions on a theme.
Imeandikwa Blandimon.
Last night.
It was attached to email addressed to the
Ilikuwa imewekwa hapa basi kwa email yako.
Did you see him when he came in? Did he have the face on? You know what I'm talking about? The big the big vein in his forehead.
Sasa anakuja kumchongoa hapa basi mkubwa wake wa polisi, na mkubwa wake ako huku upande wa nyuma.
We're up the murder victim.
Tunasema nakaa paka yako eh.
Idea the
Unasema uso wangu unafanana na ya paka nani?
press the guy.
Unajua naweza nikakupika transfer uende Korogocho nani?
That's because
Eh? Nataka ufanye uchunguzi wa kutosha kuhusu hii kesi.
dun, dun, dun.
Wacha kuja kunionyesha mambo ya magic, acha ujinga nani. Nataka uweze kufanya uchunguzi, uweze kujua nani huyo anaangamiza watu area zenye wezi haraka iwezekanavyo.
That again. He's gonna have to self up
Otherwise, usipoweza kutatua hiyo kesi na kupiga transfer na kupeleka upande wa Korogocho, ukapatana na kina Ng'ang'andu ma area zenyewe hizo.
because he ain't.
Jamaa wetu sasa amekaziwa na mdozi wake huyu Chief Hutchins, amemkazia jamaa wetu Chuck Mbeka sana tena zaidi.
This bastard. Vegas.
Lakini haidhuru, jamaa wetu ni afanye uchunguzi aweze kujua ile kesi, nani anafanya mauaji. Hebu sasa tuchomoke zenye dogo brother mpenzi mtazamaji, tukuja kumpata jamaa fulani kwa jina la Dutch. Dutch na yeye huyu sasa ni former Toughman champion, yaani mtu mgumu kabisa. Huyu ni champion kwa kuwa mtu mgumu. Na ile zenye kuna Nyaing'ore. Nyaing'ore alikuja sasa kumpata Dutch. Wameamua leo hii lazima wasikie mzuri nani. Wameamua leo hii lazima wasikizane vizuri nani. Lakini punde si punde, kwa mlango kuna mtu alikuingilia. Nani huyo? Darren Shalavi. Cheki viatu za chuma nani. Kandem kanakuja hapa basi kanapapasa papasa na huyu Dutch, lakini kakasikia hapana, kuna mtu anakuingilia. Wewe nani, wacha. Kuna mtu amefungua mlango, nimesikia mtu kwa mlango. Dutch anamwambia kuna kitu kama hicho. Kuja hapa nani, tuendelee kusikizana mzuri. Lakini kamanze kadisikia kabisa kabisa kuna mtu anakuingilia. Kakakuja sasa kukagua nani huyo.
Rocks changed.
Kuenda kukagua, kamanze kakaandwa na Darren Sharavi.
She found me.
Huyu Dutch. Ha?
Name's Dutch.
Wewe ni nani nani?
It won't be.
Mbona nakuja? Cheki kamanze jinsi ambavyo hapa basi kaliweza kufanyiwa na Darren Sharavi. Kakaweza kutwistiwa shingo design kama hiyo, kakaonwa kanda.
Okay.
Yani nani unakuja unaanza kunyonga demu yangu nani? Kwani wewe ni nani? Sasa Darren Sharavi anajifanya hajui vita. Yule jamaa kwa jina la Dutch akaanza kumvamia Darren Sharavi. Darren Sharavi akaanza design kama hiyo na Dutch. Wabari niachilie, nikuachilie, umekuja kwa room yangu kufanya nini? Oh, wacha nikuonyeshe mimi mwenyewe ndiye nani. Dutch, Dutch. Cheki jinsi ambavyo hapa basi Dutch alikuja kufanyiwa shasha. Dutch anagongwa na angukia vyombo design kama hiyo. Dutch anagongwa na Darren Sharavi anaangukia vyombo design kama hiyo. Dutch, Dutch. Unagonga manzi yangu nani? Wewe unatetea manzi na unapepeta mpaka unaangukia vyombo nani? Elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakuna madharau mwanaume anaweza kukufanyia kama kukugonga mpaka uangukie vyombo. Ayai. Kijana kuna viatu za chuma navunya mpaka meza. Niambie sasa, kwa mwili wa binadamu hizi viatu zitafanya binadamu design gani? Darren Sharavi. Dutch anang'ang'ana lakini wapi? Huyu ni Darren Sharavi nani? Huyu ni Darren Sharavi aba anamwachiza. Dutch patwa. Ingine. Dutch patwa. Maskini wa Mungu Dutch akaongezewa wengine. Dutch na kisha ingine. Kisha angukia pombe design kama hiyo. Unang'ong'wa mpaka unaangukia vyombo nani? Akakuja sasa kujionyesha yeye mwenyewe ndiye nani. Acha kutazama.
You're not tough. You.
You nakujua. Toka. Unakuja kuvamia, unavamia nani nani? Dutch. Cheki jinsi ambavyo hapa basi inafanywa na Darren Sharavi shasha. Aliinuliwa design kama hiyo na kisha shingo
Aren't you better?
Upande wa nje design kama hii. Maskini wa Mungu Dutch, former Toughman champion, kuisha maneno.
The head.
Sasa wanapolisi walikuja kusema huyu ni mtu wa nne. Kwani huyu jamaa ni nani?
The killer has knowledge of anatomy.
Daktari akakuja kuwafahamisha huyu jamaa inaonekana ni professional killer.
Pneumatic. Every stroke, vital area.
Mwanzo anapiga watu
Center. Meridian.
sehemu na ambazo ukipigwa lazima uweze kuiaga dunia kwa vyovyote vile.
Sure,
Of a weapon or a postmortem you.
Jamaa wetu sasa unasikia yeye ndiye ako in charge ya hii kesi.
But I've never seen wounds like these.
Mpaka daktari anasema sijawahi ona mtu hapa basi na ambaye ni expert anapiga mtu kwenye vital organs design kama hiyo.
That's her. He said,
Thank you.
Chief Hutchins na yeye anasema thank you.
The witness.
Wewe sasa na nini nakwambianga ushughulikie hii kesi faster faster. Unaona watu wanaendelea kuangamizwa area zenye wezi na hakuna kitu na ambacho unafanya.
This makes it number 4, right?
Nataka sasa nikupatia mtu na ambaye mtasaidiana na yeye kwenye hii kesi. Chief Hutchins akakuja kumfahamisha jamaa wetu.
Chief, I don't need any help.
Enda utafute jamaa fulani kwa jina la Kenny O'Hara.
Dead bodies out there. A techno freak sending
Kenny O'Hara yeye ni serial killer expert, ni retired police.
about no closer.
Alikuwa anafanya kazi kwenye hichi kikosi lakini akaweza kuresign.
One killings together. I don't think
Enda utafute huyo jamaa. Lakini jamaa wetu Ken, jamaa wetu yani Chuck Baker anadai never, sihitaji usaidizi wa mtu yeyote.
you need to
Lakini Chief Hutchins akamfahamisha, Gadhe, usipotafuta hapa basi huyu jamaa, huyu mtu ataendelea kuangamiza hawa watu.
myself
Lazima tujue huyu mwenye anafanya haya mauaji mwenyewe ndiye nani. Na kupea address ya Ken O'Hara, former serial killer expert, uende umtafute.
real section before one of the finest mine hunters.
Alikuanga hapa basi ni mwanapolisi wa hii unit ya wana New York Police Department, na kwa hivyo enda utafute huyo jamaa kwa jina la Ken O'Hara, muweze kusaidiana na yeye, muweze kutatua, muweze kujua nani huyu anafanya haya mauaji.
Go. What? Remember,
I don't need.
Lakini jamaa wetu hataki hivyo.
not going to need a triple pass by.
Lakini mkubwa akishakwambia kitu ashakwambia.
I gotta have you help me out. On the Vincent.
Enda utafute Ken O'Hara muweze kusaidiana na yeye kwenye hii kesi, na ujue vile utamconvince nani.
Where is make a good first.
Aliweza kuresign kazi, lakini mkiungana na huyo jamaa lazima mtaweza kutatua hii kesi. Jamaa wetu hakusikia vizuri, hakufurahia hiyo kitu, lakini itabidi afanye vile ambavyo hapa basi ameweza kufahamishwa na mkubwa. Hebu sasa dogo brother mpenzi mtazamaji, tukuja sasa kumpata Ken O'Hara mwenyewe ndio huyu, wanacheza cheza na binti yake area zenyewe hizi shasha. Ken O'Hara wanacheza cheza na kabinti kake mtoto wake area zenyewe hizi. Huyu Ken O'Hara nasikianga alikuwa ni mwanapolisi, lakini akaweza kuresign kwa sababu moja ama nyingine. Na ni vizuri dogo brother mpenzi mtazamaji, unacheza na watoto wako design kama hiyo. Mwanzo huku upande wa Kenya, huku upande wa Kenya ama Tanzania, uamue uanze kucheza na binti yako area zenye wezi, makesi zitakuandama ni mingi sana tena zaidi. Lakini unasikia huyu jamaa wetu ni former cop. Area zenye wezi nako kuna mtu anaendesha pikipiki vile namba anataka. Karibu kanyange jamaa wetu. Jamaa wetu kwenda kuondoka ile pikipiki, alikuja kapigana na Ng'ang'aduma.
Sorry, I wasn't where I was going.
We, mbona unanipiga na mwaga pombe?
You pay to clean your
Jamaa wetu akamfahamisha, shika hii pesa nani.
That should do it.
Hii itaweza kukulipia hiyo pombe na ambayo imekumwagia na upeleke nguo kwa dry cleaner. Ng'ang'aduma sasa alikuja kuchekelewa na wenzake. Yaani unawangwa kama mtoto unajimwagia pombe. Ona sasa unakaa kama mtu amejikojorea. Kandem kanamwambia, sweetheart, enda unionyeshe, piga huyo jamaa. Mbona nakumwagia pombe? Wewe.
I'm going to take
Yaani unanipea pesa. Unafikiria pesa na wewe?
Look, hitting me.
Pesa ndio nimekosa. Nimekupea pesa Vavarai. Tulia.
It's going to make me feel better.
Ah. Nataka kukupiga. Achana na D. Akarusha mtoto wake jamaa wetu. Jamaa wetu Ken O'Hara. Kama kuna kitu atakangi ni mtu acheze na mtoto wake. Yaani unarusha binti yangu nani? Unarusha mtoto wangu. Nyinyi mtapenda. Ken O'Hara alikuja kuandalia wale majamaa, cheki jinsi ambavyo hapa basi anakuandalia shisha. What? 15 seconds wote walikuanga chini. Ina maana huyu Ken O'Hara ikikuingilia sasa ni upande wa mkono huyu abana machezo. Ken O'Hara abana machezo. Na unaona anabebana na mtoto wake. Ina maana wamekosana mpaka na bibi yake.
That's my
Wamekosana na bibi yake, wasikizanangi, hawako kimoja. Lakini licha ya kwamba wamekosana na bibi yake, anachukuanga kuwa jukumu lake kulea binti yake. Hebu sasa tukuje kupata bibi yake Ken O'Hara. Amekuja sasa kukujia mtoto, anasema huyu mwanaume mbona anachukua mtoto wangu nani? Mbona anachukua mtoto wangu? Mimi kama mama ndiye ambaye nafaa kulea mtoto wangu. Punde si punde, Chuck Baker, yule mwanapolisi ashaweza kufika area zenye wezi mwanzo, ameambiwa atafute Ken O'Hara waweze kusaidiana na yeye kwenye kesi ya kutatua nani huyo anaangamiza watu area zenye wezi.
He's dead.
Alikuja sasa kufahamishwa, Ken O'Hara mwenye unatafuta ni bwanangu na alikufa kitambo.
Yeah, I thought.
Hati alikufa. Si nimeamua nimtafute tu saa hii.
He's still
See, you guys divorced?
Lakini huyu sasa manze na ndai, wanaume wote nyinyi wote ni umbwa.
Promise.
Mbona mnafanyanga kazi mpaka mnasahau na familia zenu nani? Eh?
Me,
Mbona mnafanya kazi mpaka mnasahau na familia zenu?
We're going through a hard time. My name's Megan.
Chuck.
Naitwa Megan na mimi najulikana kama vile Spenda Chuck.
Oh, thank you.
Asante umenipea kama mwanzo kwenda kuanguka jamaa wote akamshikilia design kama hiyo.
Oh,
Got one.
Sasa wacha Ken O'Hara afike apate kuna mtu anashikilia bibi yake design kama hiyo. Haya, ushapata boyfriend mpya? Sawa sawa.
Right, Lauren?
Wewe na wewe mbona mami, tumeenjoy sana na daddy.
not now. I have an appointment.
Lakini huyu hataki kusikia hivyo. Leta mtoto wangu nani?
I bet you do.
Ah, naona umepata boyfriend mpya.
Promise to have a responsibility.
Aelewi huyu jamaa wetu Chuck Baker hajakuja era zenye wezi
Right.
Absolutely.
kumkatia huyu bibi yake jamaa wetu Ken O'Hara.
Got a.
Sasa Ken O'Hara ni akuja sasa kupeana mtoto kwa mamake.
I thought you were late.
Wakati wake wa kupeana mtoto umeweza kuisha, na kwa hivyo atachukua mtoto kesho tena.
Your father.
Na kwa hivyo masaa ya mama kukaa na mtoto shaweza kufika, na kwa hivyo alikuja kukaaga hapa basi kipenda kabinti kake design kama ya. Na kisha yule mama akachukua mtoto akaweza kutamburuka. Vavarai, wewe sasa ndio unakatia bibi yangu siku hizi
Lost your way, Chucky?
I came.
nimetumwa hapa na Hutchins nani? Hata nakatia bibi yako.
Oh, but, fuck off.
Ah. Nilikuwa nafikiria wewe sasa ndiye boyfriend mpya wa bibi yangu.
Hutchins?
Nimetumwa Hutchins.
Mean you're not.
You are not?
Look, can I come?
Ukatie bibi yangu nani? Okay, sawa sawa basi. Kama ni Hutchins amekutuma, ingia upande wa ndani tuweze kubonga. Wacha nisikie nini hicho na ambacho kunacho cha kuweza kuniambia.
Yeah, well, that's what the chief
Jamaa wetu sasa alikuja kumfahamisha Ken, nimetumwa hapa na Hutchins, nikaambiwa wewe sasa ni serial killer expert.
The answer's no.
Ulikuwanga mwanapolisi wakati wa zamani, kuna mtu na ambaye anaendelea kufanya mauaji huko upande wa New York.
Then that.
Nataka kuja kwenye kikosi chetu uweze kutusaidia.
quit over case, right?
Lakini yule Ken akadai never.
Your Hutchins.
Niliweza kuretire hadi uambia Hutchins nimesema no, na utoke kwangu nani?
Right.
Sitaki ujinga.
Going on here, Ken?
Toka.
You know, if you want me to leave,
Kama unataka nitoke ungesema nitoke tu. Na hivyo sasa ndivyo hivyo ndivyo Chuck Baker alikuwa anataka.
anyway.
Hakuwa anataka ati wameandamana na mtu, ati wanasaidiana kwenye kesi. Alikuwa anataka kufanya hii kesi akiwa yeye mwenyewe peke yake. Ken O'Hara na yeye ndiye huyu maskini wa Mungu. Unasikianga alikuwanga mwana polisi wakati wa zamani, lakini akaweza kuresign kwa njia moja ama nyingine. Ken O'Hara alikuwanga hapa basi ni mwana polisi zaidi, alikuwanga serial killer expert. Alikuwa na deal na macriminal wakubwa wakubwa kama ma serial killers. Alikuja sasa kukumbuka hapa basi master wake kwa jina la Master Takaindo, akompaka na picha yake area zenye waweze shasha. Akaanza kukumbuka vile ambavyo haliweza kuresign kutoka kwenye kikosi cha wanapolisi. Hao wote ni magaidi na ambao hapa basi ameweza kuwaeka chini. Huyu Ken, jamaa wetu Ken O'Hara ameweza kuwaeka magaidi wengi sana tena zaidi chini. Akakuja sasa kutizama vile ambavyo alikuwa anafanya kazi. Anakumbuka wakati mmoja alipatwa na gaidi fulani karibu auawe, anakatwa kifua ni kama ya maskini wa Mungu Ken O'Hara. Hiyo tena nakumbuka vile ambavyo hapa basi alikuwa na ndilo na gaidi fulani karibu auawe akiwa na ndilo na yule gaidi. Hiyo sasa ndio cheki jinsi ambavyo hapa basi anakatwa kifua jamaa wetu. Kuona tauawa hapo sasa ndipo jamaa wetu Ken O'Hara aliamua kuachana na hii kazi ya wanapolisi. Ken O'Hara kuona tauawa kwenye hii kazi ya wanapolisi, hapo ndipo aliweza kuresign. Cheki mpaka kwenye kifua chake kuna ile mark. Na Leo hii kuna serial killer na ambaye anasumbua wanapolisi mpaka wanakuja kutafuta usaidizi wake jamaa wetu Kenny O'Hara. Na unaona kwenye kompyuta zinachora tu Blood Moon. Kompyuta za kiwanapolisi ile zenye zimeweza kuhakiwa, zimechorwa Blood Moon. Na tuliweza kuona picha fulani hapa basi jamaa wetu aliweza kuleta huo imeandikwa Blood Moon. Kumbe Kenny O'Hara naye ananga vidole viwili, anakanga vidole za chuma. Maskini wa Mungu. Yani huyu zaidi, huyu Darren Sharavi, yule gaidi ambaye anaangamiza watu, ako na vidole za chuma. Ina maana kikupata fist, hiyo fist inakuumiza. Hiyo ndio maana ambaye hapa basi anapiga watu hapa basi vital point mpaka watu wanaweza kuiaga dunia mwanzo. Unaona kuna vidole za chuma huyu Darren Sharavi. Hebu sasa tukuje kupata Master Takaindo, master wake hapa basi Kenny O'Hara. Huyu master ndiye ameweza kufunza Kenny O'Hara vita mpaka hapa basi akakuwa mwanapolisi na ambaye anadili na wana serial killers. Lakini punde si punde Master Kenny O'Hara akiwa ametulia kwenye basement zake, kulikujwa nani huyu? Darren Sharavi. Huyu ndugu brother mpenzi mtazamaji ni Darren Sharavi, na kisha alikuja na laptop akafungua design kama hiyo, na kisha ako mpaka na kamera, akafungua ile kamera akaiweka design kama hizo, design kama hiyo, ikaanza kurecord na akaanza akafinya record, ikaanza ku live stream kila kitu. Cheki, amekuja mpaka na laptop imeanza ku live stream kila kitu, akavua viatu design kama hiyo. Master sasa alikuja kusense kuna mtu kwa area zenye wezi na intentions zake sio mzuri.
Your spirit is unclean.
Your spirit is unclean. Master kutizama hajae, akaona kuna mtu anamchomorea uswandi. Kwani nani huyu ajui mimi ni master? Nani huyu atambui Master Takaindo nani? Master Takaindo akamfahamisha, wewe najua ni vitu umekujia, kama ni vita unataka, wacha nikupe vita proper yenye na ambayo utaishi kukumbuka. Master Takaindo ni kusema kitu gani? Master Takaindo akachomoa usoni wake design kama hiyo. Na yeye Ken Darren Sharavi hataki kutambua kama wewe ni master. Wakaanzana shasha. Darren Sharavi na Master Takaindo. Master Takaindo na Darren Sharavi. Master Takaindo anashangaa nani huyo akona guts? Nani huyo akona guts za kukuja areas ni huwezi kuvamia master? Na hii yote kumbuka, ndugu brother mpenzi mtazamaji, inarekodiwa na ina live streamiwa mwanzo mpaka huyu Darren Sharavi ni haka. Na kwa hivyo alikuja mpaka akahack kompyuta za kiwana polisi. Mjamaa wetu kafahamishwa, akapigwa simu akafahamishwa, kuja uone kompyuta za kiwana polisi zimeweza kuhakiwa na kuna kitu ambacho kina live streamiwa areas nyewezi.
Right there.
Wacha nikuje. Check jinsi ambavyo hapa basi kompyuta za kiwana polisi zinakuchorea Blood Moon.
What's up?
Na ile vita ya Master Takaindo na Kenny O'Hara ndio inacheza era zenye wezi.
No.
Sasa hawa wanafikiria ni movie.
I can't trace the...
Wanafikiria ni movie wanatazama sasa. Wanafikiria hii ni filamu.
Love these things.
Kamanze kana kuja kuenjoy sasa. Master Takaindo aliweza kumkata Darren Sharafi hivyo, lakini Darren Sharafi alikuwa amekuvalia protective gear. Wewe ni nani? Master Takaindo anashangaa, huyu jamaa mwenyewe ndiye nani? Wakaanzana tena. Master Takaindo, chunga, chunga Master Takaindo, huyu ni Darren Sharafi nani? Akamvua ile mask, akamvua mask design kama hiyo. Lakini hapo sasa ndipo jamaa wetu Jack Mbeka alikuja kutizama akasema, huyu namjua, huyu ni Master Takaindo. Huyu anaishi tu pale, anaishi pale kwa kona. Huyu ni Master Takaindo. Na kwa hivyo jamaa wetu fasta fasta hapa basi akachukua nduthi akakimbia kutazama, mbona Master Takaindo kuna mtu ambaye anamvamia nani, na kunaonekana kuna serial killer. Sasa hapo ndipo Master Takaindo alikuja kuona huyu ni Darren Sharavi. Ah, kumbe ni wewe. No wonder uko na skills mingi Tena hivyo za kupigana. No wonder kung fu yako umeweza kuenda shule nani. Na kwa hivyo master akajua sasa huyu ni Darren Sharavi, nafai kucheka na yeye. Master Takaido. Maskini wa Mungu Master Takaido. Jichunge, huyu ni Darren Sharavi nani? Darren Sharavi na Master Takaido. Kuja. Jamaa wetu naye faster faster ni kuingilia mbio mbio kwenye shule lake Master Takaido. Mwanzo amecheki kona vizuri kabisa kabisa. Kuna serial killer namba hapa basi anataka kumwangamiza Master Takaido. Master Takaido anang'ang'ana lakini wapi? Master Takaido ng'ang'ana ng'ang'ana lakini wapi? Karibu kato nani? Jichunge Master Takaido. Huyu ni Darren Sharavi. Master ng'ang'ana lakini alipata vita na vindore za chuma, na kisha Master Takaido akasukumiwa usoni na yule Darren Sharavi. Maskini wa Mungu Master Takaido, master wake Ken O'Hara kwisha maneno, naye jamaa wetu Chuck Baker ako kwa njia mbio mbio na kuingilia hapa basi kupenda Heroes Nyewezi, kisha patwa ya kumaliziwa yoitwa Darren Sharavi.
He's the champion.
Abana machezo akamuuliza, who is the champion now? Naitwa Darren Sharavi na mimi sicheki na mtu. Jamaa wetu naye Chuck Baker ni mbio mbio kuingia kwenye shule yake Master Takaido. Mwanzo ameona hapa basi kabisa kabisa kuna mtu na ambaye kwa Heroes Nyewezi na anataka kumwangamiza Master Takaido. Jamaa wetu sasa ni wakati anafika kwake Master Takaido. Kwenda kufika Heroes Nyewezi alipata kuna mlipuko, akapata design kama hiyo. Jamaa wetu Chuck Baker patwa na kombora. Hapo sasa ndipo Ken O'Hara alikuja kupigwa simu na Chief Hutchins, akafahamishwa nani, master wako Master Takaido
Your instructor.
mwenye alikufunzanga hapa basi kung fu ameweza kuangamizwa. Hapo sasa ndipo Ken O'Hara aliweza kujam, akasema hata kama niliweza kuretire kutoka hapa basi kwenye kazi ya wanapolisi, hata nyinyi magaidi mumekuja sana sana. Na kwa hivyo hapa basi kapenda huyu Ken O'Hara moja kwa moja alikuingilia sasa kutizama mwili wake Master Takaido. Unasikia huyu sasa ndiye aweza kumfunza jamaa wetu Ken O'Hara vita mpaka Ken O'Hara akakuwa serial killer expert. Na leo hii master wake Master Takaido ameweza kuiaga dunia.
Matter with you? You should know better than to go into a situation like that.
Sasa Chief Hutchins alikuja kumzushia jamaa wetu Chuck Baker.
Oh, you should.
Mbona nani? Unaona huyu mtu ameangamiza mtu mwingine, mtu wa tano. Huyu mtu ataangamiza watu wangapi? Sasa hapo ndipo Ken O'Hara alikuja akamfahamisha Hutchins, nilikuwa nimeweza kuretire ndio sikatai,
Sorry about it.
We have it.
lakini hawa watu kama wameweza kuangamiza master wangu, wacha nikuje niwasaidie kwa kila kitu na ambacho naweza kuwasaidia nacho.
Feeds.
I know the help.
Huyu gaidi anaangamiza watu ovyo ovyo, na kwa hivyo akafahamishwa, andamaneni na huyo Chuck Baker muweze kutatua hii kesi.
Come over to my office.
Nataka muweze kutafuta huyo jamani nani, muweze kumkamata na kisha aweze kuhukumiwa kwa sheria kwa yale makosa yote ambayo hapa basi ameweza kufanya.
You're not getting anywhere, are you?
Lakini jamaa wetu Chuck Baker afurahishwi hivyo. Anashangaa sasa huyu ni nani nakuja kupewa nani? Mtu anawapa magaidi mpaka na resign kazi. Angejua kitu na ambacho jamaa wetu Ken O'Hara alifanyiwa angeweza kusema hivyo.
Random.
Sasa Ken O'Hara atakuja kumwambia, Gathe, unajua mimi ni mzee.
He wants to kill.
Sasa hii maneno tutafanya hivi. Wacha nikupea mawaidha nani.
That's is everything very well.
Unaona sasa sisi kama wanapolisi tunafanyanga hivi.
His behavior reflects his person.
Huyu jamaa tutaweza
He is well controlled, very well.
inaonekana vizuri yeye ni haka.
His MO is like no other.
Lazima tuweze kutumia teknolojia kuweza kumpata huyu jamaa. Wewe ngoja nani?
Right there. Because
Yaani sasa nataka nielewe, uliweza kuresign kazi, si ndio? Mimi sasa ndio niko kwenye kazi. Hakuna vitu ambavyo utakuja kwa ofisi yangu anza kuniambia vile tutafanya hii kesi.
I can't.
Mimi ndiye boss, mimi ndiye nakwambia kila kitu tutaweza kufanya. Namba Kwanza ujue sikuwa nataka usaidizi wako.
Theory, right on.
Umesikia? Kama unataka tufanye hii kesi pamoja, ni vile tu mdosi ameweza kunifahamisha tufanye kesi na wewe.
This makes really do.
Kama unataka tufanye hii kesi pamoja, ucooperate. Uoperate by my means. Vile nakwambia tufanye hivyo. Otherwise, ukileta ujuaji, mimi sioni vile ambavyo hapa basi mimi na wewe tutatoshea kwenye kesi moja.
I'll call you.
Sawa sawa? Kenny O'Hara kukausha kichwa akamwambia sawa sawa basi.
Everything you got.
Naona hapa basi, naona uko na kiburi.
I'm fine.
Lakini wacha tuone hiyo kiburi itakupeleka wapi. Na jamaa wetu Ken O'Hara akachomoka design kama hiyo. Sasa washakubaliana hapa basi watasainiana na jamaa wetu Chuck Baker kutatua hii kesi sasa. Sasa unasikia jamaa wetu Chuck Baker anapewa pressure na mkubwa wake, yani zaidi Chief Hutchins. Hawezi kutafuta huyu jamaa ambaye anaangamiza watu, yeye mwenyewe ni nani? Ah? Ameangamiza watu wengi sana tena zaidi ya huyu Darren Sharafi. Elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, mimi na wewe tunajua Darren Sharafi ndiye anafanya haya mauaji, lakini wanapolisi na maraia hawana habari nani huyu ambaye anafanya hapa basi anafanya hii mauaji, yani nani huyu anaangamiza watu Eros Nyeweze. Na kwa hivyo jamaa wetu basi kupenda jamaa wetu Chuck Baker alikuja sasa zikiwa ni nyakati za usiku siku, alikuja sasa kukuingilia kwenye shule lake Master Takaido mwenye namba ameweza kuangamizwa, akuja kukagua area zenye wezi mambo inaporea namna gani bana. Area zenye wezi mambo inaporea namna gani. Huyu jamaa inaonekana karibu aniripua niangamize nani. Anataka kujua hii kesi itakuwa namna gani mwanzo. Huyu jamaa ameangamiza watu wengi sana tena zaidi. Jamaa wetu Chuck Baker wanafaa waweze kusaidiana na Kenny O'Hara kwenye hii kesi, lakini anataka kuifanya peke yake. Punde si punde aliona kuna mtu anakuja anamulika mulika area zenye wezi. Hai! Nyakati za usiku usiku unakuingiliaje kwenye crime scene? Akasema huyu lazima kuwe ni muuaji. Huyu lazima kuwe muuaji. Na kuna jamaa fulani ambaye hapa basi kwa area zenye wezi ameona kimulika mulika. Na kwa hivyo Chuck Baker ako randa mbaya mbovu mwanzo. Wakaanza na shisha. Kumbe ni Kenny O'Hara. Hawajaweza kujuana bado. Na kwa hivyo kitanzi shisha. Wewe ndio unaangamiza watu area zenye wezi. Toshkado. Wewe ndio unaangamiza watu area zenye wezi. Wewe ni nani? Mbona unaangamiza watu area zenye wezi? Chuck Baker. Inaonekana vita zao zinatoshana na nini? Vita zote wao wote ni watendri. Cheki jinsi ambavyo hapa basi unakuendelea. Hayai. Kenny O'Hara.
What's going on here?
Lakini kuna kamanze fulani kalikuja Eras Nyewezi. Kakauliza mnafanya nini Eras Nyewezi?
I live here.
Naishi hapa. We.
You lived here alone.
Si tulikuwa tunafikiria Master Takaido anaishi hapa peke yake.
Is that you?
Lakini kumbe Kenny O'Hara anajua yake kamanze.
I can't.
Kanajulikana kama vile kupenda Kelly.
Takaido's daughter.
Ni mtoto wake Master Takaido.
Adopted daughter.
Yani huyu ni adopted daughter wake Master Takaido. Na kwa hivyo mjamaa wetu Kenny O'Hara ameweza kutrainiwa hapa kwenye hii shule lake Master Takaido.
Go for your long.
Na kwa hivyo wanajuana na kale kamanze kwa jina la Kerry.
They do this tomorrow.
Okay. Sawa sawa basi. Kama huyu ni mtoto wake Master Takaido abana yani hakuna shinda yoyote. Na jamaa wetu Chuck Baker anashangaa huyu jamaa alikuwa amekuingilia Eras Nyewezi upande hapa basi, yani nyakati za usiku siku kufanya kitu gani?
Yeah.
Sasa kale kamanze kalikuja kuwafahamisha
Look, while you're in town, why don't you stay at the house? I'll drive you.
huyu ni babangu mulezi ameweza kuangamizwa.
And Hartman's. You know the place, right?
Nataka muweze kuniinvolve kwenye hii kesi. Lakini wakafahamisha kale kamanzi, nenda utafute hoteli yenye namba utaweza kuporea mwanzo. Eras Nyewezi
It was great to see you, Uncle Ken.
Inaonekana sio safe tena. Enda tafute hoteli, usiweze kuporea area zenye wizi tena. Enda tafute hoteli namba ya hapa basi utaweza kuporea hapo masiku kadha wa kadha mpaka wakati tutaweza kutatua hii kesi tuweze kujua nani huyo anaangamiza watu area zenye wizi mwanzo. Kama ameweza kuangamiza babako, huenda akarudi area zenye wezi na nia ya kukuangamiza.
The night of making decisions you don't ready to
Sasa jamaa wetu Jack Baker amejam. Mbona nani?
chicken shit and you're running the investigation?
Why are you?
Make that call.
Mbona in my investigation you are passing around?
Now, you can around here all you want.
Huh?
I'm done.
Mbona you are passing around in my investigation nani? Mbona unaingilia mambo zangu nani? Ujue si hata napendezwa kufanya kazi na wewe. Ni vile tu mkuu amesema hivyo. Otherwise
Well, there was no sign of a forced entry.
hatungekuwa tunasikizana.
Pretty primitive.
Sasa Ken O'Hara alikuja kusema huyu mtu umenipea ni hawana nani?
Stick a dime. Huh?
Huyu mtu tunafanya kazi na yeye lakini ananirudisha nyuma.
And how would you know that?
Okay.
Found it.
Unaniita wawanae. Okay.
He was waiting for Detective Baker here to
Sasa Ken O'Hara alikuja kusema lazima huyu jamaa mwanzo kama anaweza kutrack hizi makompyuta, lazima tuweze hata sisi kutafuta haka.
into a GPS system. The police blew it just before. Mm-mm.
Unaona? Lazima tuweze kutafuta haka. Aweze kutafuta huyu jamaa kwa wapi, ndio tuweze kutafuta huyu jamaa tuweze kumkamata.
He's getting better at it. It's almost as if he's learning. And he's getting more confident. That's why he's sending us the computer notes.
Huyu jamaa anatutumia computer notes. Lazima tuweze kutafuta haka mwenye namba yake anatoshana teknolojia na yeye aweze kutusaidia kwenye hii kesi.
Technology. Lost. On a case a few years
Najua aka fulani kwa General Justice.
just to get some advice on the computer end of things.
Good, good, yeah.
Na uko na point kijana. Unaona huyu sasa Kenny O'Hara vile kona point. Na wewe Chuck Baker uko hapo tu kuna point natoa. Chuck Baker afurahishi mwanzo nasikia huyu mdozi wake Chief Hutchins. Kila wakati anamsifia hapa basi huyu Kenny O'Hara.
Gotta stay out of
Kare kamanzi kake hapa basi yani aka nako Kelly.
Yeah.
Mtoto wake Takaino kanasema ke lazima muweze kunihusisha kwenye hii kesi.
home, Kelly.
Babangu ndiye ameweza kuangamizwa nani?
Go home.
Huyu gaidi ameweza kuangamiza babangu na kwa hivyo inafaa muweze kunishirikisha kwenye hii kesi. Lakini jamaa wetu wenyewe walikuja kuona huyu Kenny O'Hara sio mtu mbaya, ni mtu ambaye wanaweza kufanya mission na yeye, na kwa hivyo aka give in, akakubali, akasema sawa sawa basi wacha tufanye kesi hapa basi, yani wacha tufanye mission na wewe tuone kama tutaweza kupata huyu gaidi. Umesikia Bavarai?
So,
Na uniheshimu sasa, ati sio ati juu nimekukubali kwenye mission uanze kusema oh.
she's like my daughter.
Na huyo Kamazi ni nani?
Oh, I get it. But I don't think you're...
Umeanza kunoki hapo basi mtoto wake master wangu eh?
No, because you're an asshole.
Aweze kapenda mtu kama wewe.
No, you're not a racist.
Wewe ni mtu mjinga kumbavu bora kabisa.
Justice lives just around the corner.
Alright. Sasa wameamua kukuja kumtafuta haka kwa jina la Justice aweze kuwasaidia kuweza kujua yule Darren Sharafi mwenye na ambaye anaangamiza watu ila zenye wezi.
No.
Only if you're...
Huyu Darren Sharafi ni nani?
All right.
Wanataka kujua
No, you take the hallway. First, I'm going...
huyu Darren Sharafi yeye mwenyewe ni nani na mbona anaangamiza watu ila zenye wezi? Mbona anafanya mauaji ila zenye wezi? Na kwa hivyo hebu sasa tukuje kumpata Justice, yule computer expert na haka. Huyu na yeye kama kuna kitu anakuanga nayo ni uvivu na uchafu na ambayo iko kwake. My friend, hata Korogocho ni afadhali kwake, ni kuchafu sana tena zaidi. Na kwa hivyo unaona ile zenye wezi mpaka hapa basi kazi tu ni kuwatch wrestling. Ana haki mpaka kwenye system za WWE. Haya, jamaa anakojorea mpaka chupa. Ina maana huyu jamaa ni mvivu sana tena zaidi. Imagine ukuwe na uvivu mpaka uweze ukaenda kwa choo. Lazima ukojoree chupa. Area zenye wezi nako kuna tumanzi na ambato tunampendanga mwanzo.
Myself from this bro.
Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama kuna kitu mamanzi wanapendanga ni makompyuta expert.
Kamanze kalikuja sasa kuonyesha Ken mzuri, yani huyu Justice anakuja kuonyeshwa mzuri, lakini punde si punde
Get back.
Justice alisikia kwa mlango kumebishwa. Nani huyo?
I need to ask you some questions.
Huyu ni polisi. Nataka tukuulize maswali kadha wa kadha. Justice kusikia ni wana polisi.
Well, what?
Elewa yeye ni computer hacker. Kusikia ni wana polisi, akaamua sasa wacha aweze kuepa mwanzo. Atakangi story na wana polisi. Na kwa hivyo kwenda kuepa Justice. Wewe
Remember me, Jeff?
unaepa unaepa unaenda wapi? Rudi upande wa ndani. Nataka kukuuliza maswali kadha wa kadha.
Come on.
You looking for him?
Okay.
You messed with the wrong guy.
Wewe nataka uniambie makosa yote yenye umefanya leo hii.
Me. Pax. You're gonna need it!
Uniambie makosa yote umefanya leo hii.
Now don't play dumb. You did it!
Wewe ndio ulifanya hivyo.
Bank computer.
Nikafanya nini?
Do anything.
Oh, ile pesa tuliweza kuiba. Eh? Ile pesa tuliiba. Elewa wao wamekuja kusaidiwa, lakini wanamuuliza makosa yenye wamefanya. Yenyewe kufanya kazi na wanapolisi ni kazi ngumu sana tena zaidi.
I'll help. Sure.
Wanataka usaidizi lakini kwanza lazima wamtishie jamaa wetu. Yaani huyu Justice.
You'll help, right?
Yeah, whatever you...
Tunataka usaidizi wako.
Sit down, Justice.
Kaa chini.
Oh.
Hiyo makosa yote umefanya leo hii tutakusamea. Tunataka tu uweze kutusaidia kwa kitu fulani. Jamaa wetu naona anafurahia mwanzo. Ameweza kumuanda mtu area zenye wezi.
What button did you push?
Can you trace email, graphic files, other messages?
Well, sure, that's...
Akafahamishwa sasa tunataka uweze kutrack email fulani yenye namba inakaa ikitutumia information kila wakati. Haya. Na kijana unaonekana unaonyesha mzuri, unaonyeshwa mzuri hapa area zenye wezi.
Love.
Check simu yake jinsi ambavyo inaporea.
There's no return address. I can't do it.
Area zenye wezi unaweza kuwa na kasonda hivi nani?
What's
Okay. Akachukua ile chupa ya mkojo. Oi!
Leave the computer.
What is it, coffee?
Nini?
Urine. I
Twe.
Man, you are nasty.
Yaani unakojoa kwa chupa nani?
can trace this message because it's...
Karibu jamaa wetu Chuck Baker. Karibu akunywe mkojo wake Justice akifikiria hii ni soda. Sasa Justice alikuja sasa kuingia kwa system, akaanza kumtrack yule Darren Sharavi.
And hit return. I can trace him from here.
Hawajui huyu mtu ni nani, wanataka kufanya usaidizi wajue yeye mwenyewe ni nani. Lakini naye Darren Sharavi
Holy shit, it is him.
yeye anakuanga one step ahead, na kwa hivyo alianza kuongelesha huyu Ken O'Hara,
Who are
You don't know?
akamwambia unajifanya unijui?
Who's that?
Speech synthesizer.
I got an idea.
Yani imagine ana hack mpaka kompyuta ya haka.
Are who you say you are.
Ina maana huyu Darren Sharavi
How's this?
ikikuingilia sasa ni mambo ya technology, anakuanga ni hatari kubwa sana tena zaidi vile vile na upande wa mkono. Sasa wanajaribu kuendelea kumwongelesha at least waweze kuhack, wajue location yake huyu Darren Sharavi iko wapi.
Yes, I know.
Justice anaendelea kutafuta location ya hapa, basi kupenda location ya huyu Darren Sharavi.
Son of a...
Justice ameanza kutafuta location
Where?
Beijing?
Beijing.
No, wait. Hainan?
Ngoja ngoja, Taiwan.
Taiwan? No, that's fine. Anchorage?
Wameanza kupata location sasa, wameshaanza kupata signal.
I'm going to put all this...
Wameanza kupata signal Moscow, Berlin.
Berlin. Oh, man, even I couldn't do this.
You're gonna what?
Wanataka kujua huyu Darren Sharavi ako wapi.
Berg.
Miami.
Bingo. 840 Adams Street.
Bingo, Adam Street number 21.
1. That's...
Twende hapo. Hapo ni hapa kwa kona, si mbali. Ndio hivyo wakakuingilia sasa mbio mbio, washajua mahali Darren Sharavi yako sasa, na kwa hivyo ni fasta fasta waweze kukuingilia hapa basi kupenda kwenye house number 21.
Keep on talking to him.
Washaweza kujua Darren Sharavi yako wapi. Check jinsi ambavyo wanakuingilia kwa dinga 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 kujaribu kugurumishwa aligurumi. Haya, ni hapa tu kwa kona tunaweza tukatembea miguu na nini, kwa hivyo fasta fasta hawataki kuchelewa mwanzo. Washaweza kupata location yake Darren Sharavi iko wapi, na kwa hivyo fasta fasta ni wakimbia wakuingilia kwenye house number 21. Kijana una mbio nani? Na wana retire kutoka wana polisi. Sasa Chuck Mbeka anamchekelea huyu Ken O'Hara. Kijana hauna mbio nani?
Lakini Kenny O'Hara alimwambia, wewe nitakuonyesha experience ni kusema kitu gani. Kumbe Kenny O'Hara alikuja kadania pick up design kama hiyo, akamwambia tumia akili nani, wacha kutumia nguvu, tumia akili kama mtu mzima. Alikuja kakaa chini na akapumzika mpaka kamngoja huyu Chuck Baker.
Pretty slick for.
Ni wakati Chuck Baker sasa anafika.
We got chicken shit.
Yeah, well, I wasn't done.
Okay, tuingie upande wa ndani tuweze kumpata huyo muuaji. Huyo muuaji tuingie upande wa ndani tuweze kumpata. Na kwa hivyo Kenny O'Hara na jamaa wetu Chuck Baker wamekuingilia area zenye wezi wanamtaka Darren Sharavi. Nami nikufahamishe Darren Sharavi sio mjinga. Darren Sharavi sio mjinga. Cheki na ambako ameweza kuwaleta akina jamaa wetu.
Use one. Why the hell not?
Ingia wa kwanza nani?
Are you ready?
Mimi ndo niko na bunduki nani, wewe ingia wa kwanza. Haya. Hata ingia wa kwanza.
First and secure the room.
Unataka tu ni wao. Unasikia huyo mtu ako na vidora za chuma nani?
That's the plan. Wipe the water without a mind.
Oh, okay. Ingia wa kwanza.
I'm kicking the door. Why?
Mimi niingia wa kwanza nani?
That's why.
Kwani kuna wazimu nataka ni wewe?
Lisa, brothers, think
Okay, tuingie sote basi. Tuingie sote nani? Kama hutaki kuingia wa kwanza, tuingie sote. Okay, deal.
one.
1, 2, 3. Freeze! Wana polisi.
Move.
Hai hai.
Boy, you better see.
Kumbe Darren Sharavi alikuja kuwareta kwa magaidi wenye wanauzanga mandawa za kulevya.
There's a computer.
Iko wapi hiyo kompyuta ulikuwa unatuongelesha nayo? Kompyuta?
Go take the back. I got these guys.
Who are you talking to?
Shut the hell up.
Kumbe naye Chuck Baker anafikiria wa kimoja na Kenny O'Hara. Kumbe Kenny O'Hara alitoroka kitambo.
Oh, hello, my friend.
Akamwacha Chuck Baker peke yake. Haya. Hoi. Enyewe huyu mtu nilijua tu huyu jamani, bure kabisa.
Back up right here.
Okay. Wanapolisi wengi sana tena zaidi wako upande wa nje. Mkijaribu kuleta ujinga, wanakuja wanamuanda.
You pal. All alone.
Uko peke yako nani?
Not my pack.
Wacha tuone huo wanapolisi wako utakusaidia namna gani.
You got it. My team's on it.
Jamaa wetu Chuck Baker ameingiza uoga, lakini hataki kuonyeshana. Punde si punde kamanzi kakakuingilia kakamuanda jamaa wetu. Ah, siku hata na ubaya, nilikuwa nimekuja kununua madawa za kulevya. Lakini punde si punde Ken O'Hara alikuingilia shasha. Ken O'Hara kumbe kuweza kutoroka, alikuwa amekukuria hapa basi, alikuwa amekukuria vako Eres Nyewezi, na kwa hivyo akakuingilia upande wa ndani, wakaanza wale magaidi shasha. Jamaa wetu Chuck Baker. Magaidi unajaribu kuvamia, mnavamia nani? Chuck Baker, Chuck Baker na wale magaidi. Toka. Mnajaribu kuvamia, mnavamia nani? Chuck Baker.
What took you so long?
Waliwatandika wale magaidi vita ingine unasemanga unakosea nani?
Waited that.
Wakawafunganisha design kama hiyo na kisha wakaweza kuwaitania kwa wanapolisi wengine.
Yeah, I got to pick up at 8.
Avada kujia wa mahabusu wa kwa area zenye wezi. House number 21 kujia mahabusu. Ina maana yule Darren Sharavi amewatumia akina jamaa wetu vibaya. Yaani imagine mtu anakuja kumleta
Now it's find the computer.
kwa magaidi wa mandawa za kulevya. Na nyinyi mnatafuta muuaji.
Not there. Yeah.
Ina maana huyu muuaji alikuwa anataka kuingilia area zenye wezi waweze kuangamizwa, wachane kuweza kumchunguza.
You look for the computer?
Bado hawajaweza kumroketa yule Darren Sharavi, lakini punde si punde walikuingilia area zenye wezi kupata kuna karoom na kanatoa masauti sauti.
Yeah, no.
Kwenda kufungua akapata ni kompyuta,
Baker, a struggling magician, more struggling detective.
na kwa ile kompyuta Darren Sharavi alijua atakuja area zenye wezi.
Having just emerged from retirement,
Akafahamisha Ken O'Hara, najua huko hapo
the fear is too much.
na mumeingiza uoga vibaya sana tena zaidi. Najua mko area zenye uwezo, najua Ken O'Hara uko hapo, na mkiwa na huyo Chuck Baker, ayaye, punde si punde aliweza kuhack ile kompyuta mpaka ikaweza kuripuka. Ina maana huyu Darren Sharavi yeye Ni mnoma sana tena zaidi kikuingilia ni upande wa teknolojia, yani kutumia makompyuta yenye ni hatari. Na huyu Ken O'Hara aliweza kuchungulia upande wa nyuma kacheki, akaona kuna gari namba hapa, basi naweza kuwafuata.
What are you doing, man? We've got company.
Na kwa hivyo ni waweze kupigisha yule jamaa maraudi, waweze kujua yeye mwenyewe ndiye nani. Wanafikiria huenda ikawa ni Darren Sharavi na ambaye anawafuata fuata. Haya, na wanajua huyu jamaa baada ya machezo mwanzo, inasemekana kwa mpaka na vidore za chuma. Kuna gari na ambayo inawafuata kina jamaa wetu Ken O'Hara. Kuna gari na wafuata. Sasa walikuja wakajifanya wameenda na kisha kufika kwa kona. Cheki jinsi na ambavyo hapa basi walikuwa naria shasha. Gari nazidi kuwafuata. Gari nazidi kuwafuata. Wakakuja wakakura kona design kama hiyo na kisha wakapiga reverse. Wewe. Kumbe ni Kelly, kale kabinti kake Takaido, Master Takaido.
Oh, on.
Kelly, mbona natufuata fuata? Lakini Kelly nawafahamisha, babangu aliweza kuangamizwa na huyu gaidi.
Follow you.
Nataka muweze kuniinvolve kwenye hii kesi mwanzo. Babangu aliweza kuangamizwa na huyu gaidi. Akasema, unazidi kutufuata na tunakukanya, eh? Wacha tukutupishe bao kamazi. Ujue wanapolisi ni kusema kitu namna gani. Elewa, huyu Kenny O'Hara aliweza kutrainiwa na Master Takaido. Master Takaido ameweza kuangamizwa na huyu Kerry ni mtoto wa master wake. Unaona? Sasa walikuingilia kwa brothel. Wewe, chakumanena. Walikuingilia sasa kwa brothel. Area zenye wezi wanaume sasa wamekuja kukagua mamari shasha. Unasikia huku ni upande wa brothel. Wanaume sasa ni kujiangalilia mizigo cha kumanena. Ewe. Mamazi area zenye wezi
Go, Big Daddy, come on, get with it.
wako inadi kuweza kumake sure kwamba na kwa eti watu wameweza kusikia vizuri.
Here, sit down with me. Got something for you. Hey, where you going? Where you going?
Sasa kale kamaze kwa jina la Kelly kalikuja kuwafuata kina jamaa wetu na wameshaingia kwa brothel. Na vile jamaa wetu sasa Ken O'Hara anajichochanga yeye ni pastor.
Uncle Ken!
Ken!
You come here a lot?
Uncle Ken! Kumbe nakujanga kwa brothel.
You guys...
Suri niambianga wewe umeokoka wewe ni pastor. Pastor.
Real time.
Ungejua kamanze. Alright.
Uncle Ken!
Kumbe walikuwa wanataka manze ya kuingilia kwenye hili club.
Still have their G-strings on.
Waweze kumtupisha mbao. Na kwa hivyo punde si punde walijua manze akikuingilia zenye hizi lazima atachokozwa. Na kwa hivyo magaidi wakaanza kukachokoza kale kamanze na kuhaka kamanze kwa jina la Kelly. Iki kuingilia sasa ni upande wa mkono abana machezo.
Hey, hey.
Mpaka chake alistuka.
Don't worry.
Wewe tukamsaidie.
Yeah.
Lakini nani akamwambia Ken akamfahamisha nani tulia.
Former nest.
Huyu hahitaji usaidizi wetu. Huyu sasa ashawaiweza kuwa world champion. Na kwa hivyo ataweza kujisaidia mwenyewe. Na kukare kamanze kalikuja kuandalia magaidi proper. Ni kamanze lakini kanatandika wanaume kama mboga. Kalikuja sasa kuchomoka upande wa nje. Kaka kuja kupata kina jamaa wetu washaweza kuchomoka kitambo mwanzo. Hawakuwa wanataka waendelee kufuatafuatwa na haka kamanzi. Wanataka kufanya kazi yao hapa basi wenyewe kwa wenyewe kama wanapolisi.
Bastard so bad.
He's got to be leaving behind.
Sasa
Everybody makes mistakes.
Not this psycho, not yet.
jamaa wetu na yeye kama kuna kitu nataka kumkamata huyu.
Yeah.
Huyu Darren Sharavi. Hawajui yeye ni mwenyewe ni nani, lakini kitu tu ambacho wanajua kuna mtu ambaye yuko huko upande wa nje na ambaye anaangamiza watu
I was baiting you. He's got a wit, this one.
Don't give him credit.
ovyo ovyo.
This guy a personality. Serial killers fit a profile. White, 30s to 40s. Certain definable experiences. Child abuse, deviant sexuality.
Hey, I'm just making conversation, man, so you can spare me the profiling lecture, okay? Hey, I never saw this before.
What?
The last line of his message.
Walikuja sasa kukagua wakapata
Jim, there's blood on the moon. What the hell does that mean?
The blood on the moon. Hivyo ndivyo kumeandikwa kwenye ile conversation. Elewa waliweza kuprint ile email namba ya hapa basi walikuwa wanaongea.
Heroes. No, there's nothing there.
Walikuwa wanaongea na yule Darren Sharavi.
What about Carrie?
Sasa walikuja kupata watu namba hapa basi wote wameweza kuangamizwa na yule jamaa.
Carrie?
Somebody named Karen?
Wote ni maheroes. Inasemekana wote ni maheroes.
Let's get something to eat.
All right, I'm gonna check.
Lazima kuna kitu na ambacho huyu jamaa alikuwa anataka kumaanisha. Wait a minute.
Yeah, Kelly.
Kelly. Kelly.
Jim Kelly, the guy from Enter the Dragon.
Kelly.
Jim Kelly and Kelly's Heroes.
Kelly is a hero.
He's going out.
Kelly kwanga ni national hero. Ina maana yule Kelly ndiye next target wa Darren Sharavi. Kelly anapigwa simu lakini hachukui simu. Ndio wakati na hapa basi Kelly anafika huku upande hapa basi kwenye ile hoteli ambayo hapa basi alisema hataweza kupotea, lakini unasikia wameweza kukuja kudiscover Darren Sharavi next target yake ni yake Kamanzi, mtoto wake Master Takaindo. Na tunaona Manzi akitengeneza chai design kama hiyo, kuna mtu alikuingilia, na si uongo, ni ukweli. Mwanzo Manze tu kufika kwa room, kwa wardrobe yake, kuna nani huyo? Darren Sharavi. Manze ujichunge. Mwanzo Darren Sharavi the serial killer ako area zenyewe hizi. Manze anakuja sasa kukubandirishia mangu, hana habari kwamba na kwa area zenyewe hizi kuna muuaji hatari kubwa sana tena zaidi, serial killer kwa jina la Darren Sharavi. Lakini jamaa wetu washaweza kujua huyu Darren Sharavi anakuingilia area zenyewe hizi, manze ndiye the next target. Wakakuja kukagua faster faster, wako sure kabisa kabisa Darren Sharavi cheki amejificha upande wa juu.
To break the door in.
Jamaa wetu wako sure kabisa kabisa Darren Sharavi ako area zenye hizi, lakini kamanze kwa kuwafahamisha,
I'm not. Except when you do.
mnaona vile nilitandika watu kwa club, sihitaji usaidizi wenu.
We got here as soon as we could.
Akakuja kufahamisha, cheki, soma hiyo email, inaonekana kabisa kabisa wewe ndiye next target wa Darren Sharavi.
Now tell
Tunashuka kwa area zenye wezi, na kama hajaweza kufika ataweza kufika area zenye wezi hivi punde, na kwa hivyo itabidi uweze kujichunga. Lakini manze kafahamisha, tokeni mwende, sihitaji usaidizi wenu, mimi nimekuwa hero, niliweza kutandika watu kwa club na hakuna kitu ambacho basi mnaweza mkanifahamisha.
Gotta be going.
Na kwa basi jamaa wetu wa Idhuru hawezi lazimisha manze kukaa na yeye,
Do you have my...
Again, I have all your numbers.
na kwa hivyo akamfahamisha ukipata yani hapa basi, yani ukipata shida yoyote uweze kutupigia simu. Lakini Kamanzi kakawambia tokeni na muweze kwenda. Manzi hana habari area zenye waizi Darren Sharavi ako inani, na kwa hivyo manze tuko kuingilia hapa basi kuchukua chai upande wa nyuma. Darren Sharavi manze kasesa, kumbe ni ukweli Darren Sharavi ako area zenye wezi na anamtaka huyu manze, lakini nasikia hata huyu manze upande wa mkono bana machezo Darren Sharavi anataka kumwona na kumwangamiza kando hapa basi kupenda huyu manze. Manze na naye anadai never. Lakini kina jamaa wetu kufika upande wa nje wakakumbuka wameacha ile document ya email upande wa ndani, na kwa hivyo ni waweza kurudia ile document huku upande wa ndani nako Kamanzi kanapeleka bio na Darren Sharavi. Darren Sharavi hataki kujua kama wewe ni manzi. Lakini jamaa wetu sasa waliambiwa next time uweze kubisha.
Right.
Wewe fungua. Manzi na yeye maskini wa Mungu hawana habari. Manzi upande wa ndani anatandikwa vita na Darren Sharavi. Kusikiza wakasikia kuna masauti upande wa ndani, wakajua basi tuliambia huyu manzi Darren Sharavi atakuingia upande wa ndani, hakuweza kutusikiza. Kumbe upande wa ndani wakakuingia wakapata hapa basi Darren Sharavi mwenyewe ndio huyu. Ni wakati na kwenda kuepa akambu unepa unaenda wapi? Ni wakati wa kwanza hapa basi wameweza kukuja kupatana na Darren Sharavi live live. Wanataka kujua huyu mwenyewe ndiye nani. Sasa Darren Sharavi anawaandalia wote watatu nani? Ina maana huyu Darren Sharavi bana mchezo. Manze ono kando. Uko fiti? Yaani unapiga manze hivyo Kama gunia nani? Unapiga manzi kama gunia. Darren Sharavi acha kina wao. Ken akampata na kisha ondokea Darren Sharafi. Haya, na hawa ni wanaume nani? Hata Darren Sharafi alikuja kusikia hawa wanaume bana machezo, anataka kuepa. Unaepa, unaenda wapi? Unaepa, unaenda wapi? Kuja tumenyana na wewe kimwanaume. Akacheka kwa nyinyi. Nyinyi ni wanaume wawili wote na siwezi wezana na nyinyi, na kwa hivyo Darren Sharafi anataka kuepa kwenda kuchomoa mask, akampata jamaa wetu Fist. Cheki, uchunge hizo vindoro zake za chuma huyu Darren Sharafi. Akikupata na hizo vindoro nani, hautaweza kupenda. Ken. Anang'ana Darren Sharafi. Katwa. Hata Darren Sharafi ashaweza kusikia hawa ni wanaume nani. Sasa huyu naye Chuck Mpaka aliamua sasa kutumia bunduki naye Darren Sharafi akasukuma fridge. Darren Sharafi aliweza kusukuma fridge design kama hiyo. Jamaa wetu bunduki kikwama kwenda kuongezea risasi, cheki. Huyu akaondokea fridge. Na kisha Chuck Mbeka na yeye bandara aondokee fridge, anang'ang'ana na bunduki. Darren Sharafi akachoma kupanda wenje, anataka kuepa. Shit. Darren Sharafi ameamua kuepa na jamaa wetu akacheke kona never. Hakuna friend ambavyo hapa basi nitaruhusu uweze kuepa, na kwa hivyo akateremka na pipe design kama mbio mbio. Darren Sharafi kwenda kufika upande wa chini akapata jamaa wetu aliweza kufika kesho. Nishaweza nilifika ile zenye wezi jana nani? Peka na yeye anadai kumshuta, anadai kumpiminia marisasi hapa wasikupenda huyu Darren Sharafi. Hawajajua huyu ni nani bado, mwanzo hajaweza kuchomoa mask, lakini yeye Darren Sharafi anataka kuepa. Anataka kuepa huyu Darren Sharafi. Akacheka kwa chini kuna traki na nyinyi ni mwanaume. Design kama hiyo kwa ile track. Design kama hiyo. Akawaambia bye bye. Goodbye. Hawakuamini kuona walikuwa wameweza kumkamata huyu gaidi, lakini ameweza kuepa.
Naked ladies on this one. Just trying to keep you.
Huyu Justice na yeye kila wakati anakujanga sasa hapa basi kupatana na mamanze.
I gotta go.
What are you doing here?
Kelly na yeye kumbe alikuwa anawafuata kina jamaa wetu.
I'm working on...
Wanataka kujua huyu jamaa mwenyewe ni nani mwanzo. Walipigana naye akiwa amevaa mask.
Two.
Ina maana hakuweza kujua Darren Sharafi yeye mwenyewe ndiye nani.
Take me. That.
Wanataka kujua huyu jamaa mbona anaangamiza watu area zenye wezi.
The target.
Lakini kama sasa alikuja kuwatetea akamwambia sisi nawafuata, hata nyinyi mmeona huyu jamaa anataka kuniangamiza, mimi ndio the next target. Nitakuwa safe wapi pengine kama hapa basi sitaweza kuandamana na nyinyi wana polisi.
I'll catch that later.
Aidhuru wakasema sawa sawa basi, enyewe wewe ndio target na lazima tuweze kukuprotect mwanzo. Huyu Darren Sharafi inaonekana ako na hoja na wewe mwanzo, wewe ndiye next target. Akina jamaa wetu sasa walikuingilia hapa basi kule mtaani shasha. Akina jamaa wetu walikuingilia sasa kule mtaani hapa basi kukagua wacheki mambo inaendelea namna gani huku mtaani. Unasikia huku ni upande wa New York City. Wameandamana na huyu manze kwa jina la Kelly. Mwanzo unasikia Kelly ndiye the next target, yani ndiye target wake. Na unaona yule Darren Sharafi, cheki zile fisti zake, zile vindoro za chuma zikikupata nani, zinaacha zikiwa zimechimba shimo kwa mwili wako nani. Na kwa hivyo hapo ndipo walikuja kushikanisha zile mauaji zote. Wakakuja kuelewa kwamba na kweli huyu mtu anatumia vindoro za chuma. Na wamesikia wakasikia yenyewe huyu jamaa bana machezo. Wameacha vita yake, wakasikia yenyewe hawa watu wanauawa. Riche koma na kweli hapo basi wanajaribu yule jamaa hapa basi ni hatari. Sasa walikuja Darren Sharafi live live. Darren Sharafi ndiye huyo, lakini hawangemjua. Yeye anawajua, lakini wao hawamjui mwanzo. Anafanya mauaji akiwa amekuvalia mask. Washaweza kumuona mara moja, lakini hawajui yeye mwenyewe ndiye nani, hawajui jina lake, hawajui anything about him.
I believe this.
Ni kumuona tu waliweza kumuona akiwa amevaa mask.
Just made money.
Na kwa hivyo hiyo inawasumbua sana tena zaidi.
I just wish we knew the secret.
Sasa huyu jamaa wetu naye Jack Baker alikuja kumuuliza, mbona Ken uliweza kuachana na bibi yako? Manze, sio vizuri. Mimi naona afadhali hapa basi uweze kurudiana na bibi yako mwanzo. Ushaweza kuretire.
Bastard.
Na kwa hivyo Richukuma basi unataka kurevenge ya master wako.
Got inside his mind.
Richukuma hapa basi unataka kuangamiza gaidi na ambaye aliweza kuangamiza baba.
Him down.
Aliweza kuangamiza master wako.
Too much. Done too much.
Naona ni vizuri uweze kurudiana na bibi yako mwanzo.
No experience. Don't need it.
Imagine kale katoto kako kataweza kukua namna gani kama hakana baba na mama.
Yeah, pretty bad.
Nataka tufanye deal.
Marriage too. I've been trying to salvage that, but
Huyo bibi yako nataka muweze kurudiana na yeye.
So, long time ago, back when I was in the academy.
Hakuna haja mtoto aweze kuteseka eti juu nyinyi wazazi mmekataa kusikizana.
Yeah.
Juu ya personal interest zenu. Haina haja mzazi alelewe na mtoto, yani mtoto alelewe na mzazi mmoja yani. Mtoto anafaa kulelewa na upendo wa baba na mama, na kwa hivyo itakuwa vizuri.
But guy that, am I right?
Okay, nataka tufanye deal. Na niko na coin, nikirusha kianguko upande wa hand, upigie bibi yako, umwambie mnataka muongee na yeye.
I mean, to this day, that chance to do is,
Muweze kusolve hii issue, muweze kurudiana. Sawa sawa?
oh, you have to do is,
Tufanye deal. Narusha coin, nikitosi hiyo coin ikianguka upande wa head, nataka
how come only about me?
well, can the
upigie bibi yako muweze kubonga na yeye mwanzo.
try to fix it.
Yeah, maybe.
Haina haja mtoto alelewe na wazazi na ambao wamekosana. Eti mmoja anaishi Shonoro, mwingine anaishi Korogocho.
You're guilty.
Haina haja.
I want to know.
Ongea na mama muweze kulea mtoto pamoja na nini.
Here
Ndio hiyo coin. Nikirusha kianguko upande wa head, unapigia bibi yako na mwambia muende muongee muweze kuona vile ambavyo mtatatua hii mambo.
comes up here.
Sawa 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 sawa. Coin ikarushwa juu. Ikalanda. Kwenda kutizama. Nini hiyo? Upande wa head. Sawa sawa. Tulikuwa tumefanya deal. Ikianguka upande wa head, niende niweze ku make call, niweze kupigia bibi yangu nimfahamishe. Nataka tuweze kubonga na yeye. Huyu sasa kwenda kuongea na bibi yake, kutizama ile coin, kumbe hii ni coin imeundwa na huyu Chuck Baker. Mwanzo pande zote ni kichwa, lakini haidhuru ashaweza kumtrick jamaa wetu, na kwa hivyo
All right. He's killing me.
ni aweze kupigia mama simu mwenyewe mwanzo. Haina haja mtoto alelewe na mzazi mmoja.
Hello, Megan.
Megan, ni mimi bwanako, nataka tuweze kuongea mwanzo. Najua yenyewe hapa basi kuna vitu mingi sana tena zaidi nafanya ngazi kufreshangi.
Oh, shopping.
Nataka tuweze kuongea, tuweze kuona kama tunaweza tukarudiana, tuweze kumlea mtoto wetu pamoja.
Uncle Ken.
Na kwa hivyo sasa jamaa wetu Ken O'Hara alikuja sasa kumtafuta mtoto wake na bibi yake, wakakuja sasa kwenye park waweze kujienjoy na waweze kuzungumza mbili tatu. Anampenda sana tena zaidi huyu mtoto wake. Wanakuja kuenjoy design kama hiyo. Elewa. Huyu jamaa wetu Ken anakuja kuonyesha yeye ndiye kusema sasa. Huyu Ken ni mtu napenda hapa basi familia yake sana tena zaidi manze. Walikuja sasa kuketi na bibi yake wakuja wazungumze. Hii mambo itakuwa namna gani mwanzo?
Megan?
Megan,
Look, I know it's been tough.
najua mambo imekuwa mengi, maisha imekuwa ngumu, lakini nataka kama kuna vitu nafanya ambazo zinakukwaza, nataka tuongee tuweze kusolve hii mambo, tuweze kutatua haya mambo, tuweze kuishi pamoja, Tuweze kumlea mtoto wetu.
I know been trying. But I want to change all that. It's just like a
Unaonaje?
You shut me out.
Unafanyanga vitu mingi sana tena zaidi hazinifurahishangi, lakini hata mimi
made, and it won't happen again. But I need your support all the time.
You have it. You always have.
Hata mimi siwezi taka kuona hapa basi mtoto wetu akilelewa na wazazi, yani maana basi wazazi na ambao wanaishi kama wamekosana. Na kwa hivyo
So how about you guys move back in the house this week?
hata mimi nataka tuweze kuishi pamoja, tuweze kumlea mtoto wetu pamoja kwa upendo wa wazazi wake wote wawili.
Try and free up this case.
Love to move back.
Na kwa hiyo basi jamaa wetu Ken O'Hara na yule bibi yake kwa jina la Megan wakaweza kusikizana, wataweza kuishi pamoja na waweze kumlea mtoto wao wote wakiwa pamoja.
Damn.
Na kwa hivyo siku weekend inayofuata
I'm sorry. Don't forget, huh? This weekend.
ni huyu Megan amchukue binti yake waweze kuingia kwenye nyumba yake Ken O'Hara. Mwanzo walikuwa wameweza kuchomoka area zenye wakaenda sehemu zingine, lakini washaweza kuagree wataweza kurudi kwa nyumba yake Ken O'Hara waendelee kuishi pamoja. Area zenye nako kuna mauaji nyingine maweza kufanyika. Ina maana yule serial killer anaendelea kuua watu siku nenda siku rudi. Mpaka kina jamaa wetu alikuja kujiuliza, mbona huyu mtu anaangamiza watu ovyo ovyo? Na yule mtu ambaye ameangamizwa, kuna kitu na ambacho alikuwa anajaribu kuandika CHA. Kuna kitu na ambacho alikuwa anajaribu kuandika huyu mwenye na ambaye aliangamizwa.
Two shots.
Kuna message na ambayo alikuwa anataka kuwafikisha wanapolisi, lakini kabla hajaweza kumalizia kuandika kila kitu akaweza kuangamizwa na yule serial killer.
Missing.
Na mimi na wewe tunajua vizuri sana tena zaidi, huyu ni Darren Sharavi ambaye anaangamiza watu.
Riggs, come here. Get pictures of this wall as soon as the crime scene's...
Akina jamaa wetu sasa walikuja kusikia vibaya sana tena zaidi mwanzo. Wao ndio wameweza kupatiwa ile kesi, lakini huyu jamaa inaonekana anawa outsmart kila wakati. Na inaonekana kuna picha namba iliweza kubebwa kutoka Eras Nyewezi. Kuna picha namba iliweza kuchomolewa na yule serial killer akaweza kuibeba. Jamaa wetu Ken O'Hara alikuja kukumbuka sasa wale magaidi wote amewaangamiza.
Had a cough. Chad.
Anashangaa, mbona huyu,
Chadwin.
mbona yeye amekuja kukua tisho mwanzo? Inaonekana kila kitu ambacho wanafanya huyu gaidi ako one step ahead.
Chale. Chafkin.
Sasa walikuja kuangalia yule jamaa alikuwa aliangamizwa, kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kusema.
All right.
CHA ndicho kitu ambaye alikuwa ameandika.
Ain't champ.
Itakuwaje? Nini hiyo ambayo hapa basi alikuwa anataka kufikishia wanapolisi message? Aliandika CHA. Sasa walikuja kuangalia kwa dictionary, majina zote zenye zimeanzia na CHA inamaanisha nini?
Chamber. May.
They did it.
Chamber music.
Chama music, chambre, wanashanga CHA inamaanisha nini?
A. Chameleon. Pain. Champion.
Champion?
Wait a minute.
Ngoja. Champion?
Champion.
Champion?
But bitch.
It's been here all along.
Oh.
Dudes were champions. He
Kumbe huyu jamaa anaangamiza machampion.
dressed tough man.
Huyu alikuwa boxing wrestling champion, huyu alikuwa former toughman champion.
All in the fun.
Hao watu wote wameangamizwa, ni champion kwa njia moja ama nyingine.
Huh?
Mpaka hata huyu Manzi Kerry ambaye hapa basi alikuwa target, alikuwanga champion, alikuwanga ashawin mendo fulani.
You have a
Kumbe huyu jamaa anawatafuta machampions.
tagline?
Things with those pictures in my office. Come
Mpaka Master Takaindo, unasikia Master Takaindo alikuwa master, na kwa hivyo ina maana huyu jamaa alikuwa anatafuta machampion. Hao ndio namba hapa basi alikuwa anawaangamiza. Huyu jamaa alikuwa hapa bishi anatafuta machampions.
on. Oh, here it is.
That's it. This is the photo from the Masters Challenge.
You recognize anything?
Walikuja sasa hapa basi,
Most of these guys are staring at steel.
walikuja kutafuta picha
You think our boys in the ship?
ya machampions wote wakuwa wamepigwa picha yenyewe ndio hiyo.
Eddie Cunningham, boxer, victim. Dutch Schultz, tough man, victim.
Wakakuja sasa kupata Hao watu wote walikuwa kama champions wameweza kuangamizwa kwa njia moja ama nyingine.
Kramer. Master Takaido, victim. Kevin Haley, judo, victim. Who are these guys?
Watu wote wameweza kuangamizwa isipokuwa majamaa wawili.
Excess
Wanashangaa hawa watu wawili wenyewe ni akina nani? Lazima mmoja kati ya hao watu wawili ndiye na ambaye anaendelea kuangamiza watu hera zenye weze.
arrest.
All right, give me an...
Wakakuja wakakagua, akaona kuna jamaa fulani kwa jina la Darren Sharafi na mwingine kwa jina la Chad.
Two remain. One's dead, car crash confirmed.
Haya sasa ndio wamebaki wakuwa masuspect.
This guy.
Lakini Darren Sharafi inasemekana aliweza kuiaga 2 years ago kwenye car accident. Kwa hivyo prime suspect sasa ikabaki ni yule Chad.
You recognize him?
Past.
Unaona?
Oh no.
Zaidi sio Chad, Willy.
This name cheat you wouldn't believe.
Willy sasa ikabaki yeye ndiye suspect.
Assault. Even did time for assault and to kill.
Mwanzo wamebaki watu wawili na ambao hapa basi wakuwa wameangamizwa na yule muuaji, lakini mmoja wao yule kwa jina la Darren Sharafi inasemekana aliweza kuiaga kwa car accident, na kwa hivyo mwenye
It gets worse. He had a month on something else.
It's that guy?
namba amebaki hapa basi kwenye ile picha ya machampions ni
Out. Come on.
huyu Willy. Na kwa hivyo wanapolisi sasa wote areas nyewezi
Did I get that?
Sorry.
wakasema sasa mission ni kumtafuta huyu Willy mwanzo, yeye ndiye prime suspect.
You're gonna have to stay.
Inasemekana yeye ndiye namba ya hapa bisha naendelea kuangamiza watu areas nyewezi, na kwa hivyo ni aweze kukamatwa na aweze kuwekwa ndani kwa makosa ya kuangamiza watu ovyo ovyo.
And take care of
It's for your own good, Kel.
Ameua watu wengi sana tena zaidi, akaua Henry Cunningham, akaua Dutch, akaua Master Takaido na wengine wengi, na kwa hivyo ni aweze kutafutwa.
it. All right.
Na kwa hivyo sasa wanapolisi wote kurupana wa New York, wanapolisi wote wa New York Police Department wali launch mission ya kumtafuta huyu Willy. Lakini maze akiwa kule mtaani alikuja kutizama jamaa fulani, akaona huyu anafanana na yule mvami, yule muuaji. Alikuwa kwa picha na mwenyewe ndio huyo. Na yenyewe huyu ni Darren Sharafi. Huyu ndiye anaangamiza watu, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Manze akajua bas. Wana polisi mmeendea Willy, mnasema Darren Sharafi aliweza kuiaga kwa car accident, lakini huyu sasa nishaweza kujua na nikafahamu kwamba na kwa eti huyu sasa ndiye muuaji. Na kwa hivyo Manze alikuja kumfuata yule sasa Darren Sharafi shasha. Manze alikuja kumfuata Darren Sharafi mwanzo, naamini kabisa kabisa huyu Darren Sharafi ndiye muuaji, ndiye anaangamiza watu area zenye hizo. Wanapolisi sasa walikuja kumpata Willy. Willy mwenyewe ndiye huyu. Kusikia wanapolisi na yeye anajua yeye ni gaidi. Akaipata akimmoja anamwambia ngoja. Freeze nani? Wanapolisi tutaki kushoot. Wacha kukimbia nani? Wacha kutoroka. Lakini huyu Willy amewapa never. Hakuna vile ambavyo hata basi nitaweza kuruhusu niweze kukamatwa na wanapolisi, na kwa hivyo ikabaki sasa ni kitanzi. Ken, Ken, Ken akaanzana na yule gaidi shasha. Ken na jamaa wetu basi kipenda Chuck Baka ako area zenye uwezo, lakini ndani ya masekunde 20 walikuwa wameweza kumpata yule gaidi na wakamuona kando. Manzi wetu na yeye, manzi wetu huyu Kelly anazidi kumfuata Darren Sharafi, anaamini huyu sasa ndiye gaidi. Unaona, manzi wetu Kelly anaamini huyu Darren Sharafi ndiye gaidi na ambaye anaangamiza watu. Na ni ukweli ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu Darren Sharafi tunajua vizuri sana tena zaidi ndiye ambaye hapa basi amekuwa akiangamiza watu era zenye, na kwa hivyo manzi alikuja sasa kwa mabasement zake Darren Sharafi, akakuja kwa time Darren Sharafi akaingia kwa gari design kama hiyo, anataka kuchomoka. Manza akajua wewe lazima niweze kuchunguza wewe mwenyewe ni nani. Na kwa hivyo Darren Sharafi kureverse gari, mlango kwenda kujifunga, Manza karuka na kaingia kurupana ndani, anataka kujua huyu Darren Sharafi yeye mwenyewe ni nani. Ako na uhakika kabisa kabisa huyu sasa ndiye muuaji. Wanapolisi nao upande mwingine washaweza kumkamata Willy mwenye namba inaaminika kwa maana kwa eti yeye sasa ndiye prime suspect. Kumbe sasa naye bibi yake jamaa wetu huyu Megan wakiwa na mtoto wake walikuja sasa hapa basi Saturday ishaweza kufika, na kwa hivyo ni wakuja kumove in kwa bwanake. Mwanzo Wameweza kuagree wataweza kuishi pamoja, waweze kulea mtoto wao. Wameshaweza kuagree wataweza kuishi pamoja, waweze kulea mtoto wao, na kwa hivyo alikuja sasa kushangaa, ai, mbona area zenye wezi sisikia hapa basi, mbona nasikia roho yangu ikiniambia kuna kitu kiko off, mbona nasikia area zenye wezi kuna vitu haziend up, na kwa kompyuta kumechorwa Blood Moon. Ina maana huyu Darren Sharavi
Just please sign in.
ashaweza kuhack mpaka kompyuta za nyumbani kwake jamaa wetu Chuck Baker. Manze alikuja sasa kuingia upande hapa basi kipendo kurupande wa ndani, akuja kukagua kazi ya bwanake. Hii yote basi ni uchunguzi wa kuweza kupata huyu serial killer yeye mwenyewe ni nani, ambaye hapa basi anaendelea kuangamiza watu area zenyewe hizi shasha. Manze wetu Megan aliweza kumpigia jamaa wetu simu.
Seemed a little
Lakini jamaa wetu nao wanashangaa, mbona huyo Willy vita yake imekuwa simple sana bwana. Huyu siye yule prime suspect tuliweza kupigana na yeye. Inaonekana huyu gaidi sio yule tuliweza kuongea na yeye.
real kid.
Na wakapata message.
Lynn.
Kile ameweza kuwatumia message, wameweza kupata the real killer.
Hi.
Ashaweza kupata the real killer. Na kwa hivyo moja kwa moja tuelekee mali na kwa hapa basi Kere ashaweza kuwafahamisha kwa upande wa nani, na ameshaweza kumpata yule prime, yani yule serial killer. Bibi yake jamaa wetu na yeye huyu Megan. Upande wa nyuma Darren Sharavi alikuingilia. Jamaa wetu ana habari kwake hapa basi Darren Sharavi ameweza kuvamia, na kwa hivyo
Well, Kelly.
yani huyu ni bibi yake Ken O'Hara. Zaidi si bibi yake Chuck Baker, ni bibi yake Ken O'Hara.
Don't worry.
Sasa kumbe alikuja kundanganya na huyu Darren Sharavi, akamfahamisha nimeweza kufahamishwa na bwanako, niweze kuwasaidia kumove in.
National. How interesting.
It's right there.
Akina jamaa wetu na wao moja kwa moja fasta fasta ni wa kuingia kurupa na wanani waweze kumpata hapo basi mahali na hapa basi wameshaweza kufahamishwa na yule Kelly akupanda wanani na ameshaweza kupata the real killer. Huku naye Kelly anasukumiwa madondi na huyu Darren Sharavi. Darren Sharavi kumbe shaweza kuchomoka kwake jamaa wetu, akakuingilia upande wa ndani, anamwangamiza, akamwangamiza Kelly. Kufungua mlango, maskini wa Mungu alikuja kupata kwamba na kwa eti Kelly ni kuisha maneno, ashaweza kuangamizwa kitambo
What a lovely family.
na huyu Darren Sharavi, na akaweza kuacha messenger zinaweza kumfahamisha, niko na familia yako nani,
Someone has to take care of them.
someone has to take care of them. O'Hara, Kenny O'Hara alikuja sasa kupata na mshtuko mwanzo.
What? Care of.
Yule gaidi amemfahamisha ako na familia yake, na kwa hivyo akapiga simu nyumbani fasta fasta, akamuuliza Megan, uko sawa sawa?
Are you okay?
Fine. This is so like you, letting your friend do the dirty work.
Akamfahamisha rafiki yako amekuja akatusaidia kumove in. Rafiki mgani?
And get away and help me.
Huyo ni gaidi uko na yeye upande wa ndani.
Megan, where is he now?
Ako wapi? Anacheza cheza na mtoto hapa basi kuru upande wa nyuma.
Getting along.
Look, if you do it.
Akafahamishwa kama unaweza kutoroka toroka, lakini usiweze kumake, yani meza kumake sure kama na kwetu huyo jamaa hajafanya kitu chochote stupid mwanzo.
Don't let anything. I'll be right.
Huyo jamaa ni gaidi.
Oh, I know.
Nisikize Megan, huyo jamaa ni gaidi. Hakuna rafiki yangu ako hapo.
All right.
Huyo ni gaidi.
Is that buddy Ken?
Akafahamishwa, leta simu niongee na bwanako nani.
Me, Ken.
Ken, nisikize.
Forward.
Kama unataka familia yako, kuja mahali fulani wa fulani tuweze kupigana kwenye one on one battle.
Now. Or they're dead.
Otherwise familia yako nitaweza kuiangamiza. Ukuje mahali fulani wa fulani,
That's evidence. There ain't gonna be no.
ukuje mahali fulani wa fulani tuweze kupigana kwenye combat, mimi na wewe tuweze kupigana.
Me and him.
Ukiweza kuwin utaweza kuiokoa familia yako, lakini usipowin familia yako nitaweza kuiangamiza.
I'm going with Ken. We don't.
Na kwa hivyo Ken aliweza kukasirika sasa, akamwambia Jack, tulia, hela zinyewezi.
This is my family. I can't.
Huyu, hii ni familia yangu naweza kushughulikia nani? Akafahamisha Vavara hii, kama unataka kwenda peke yako, chukua hii bunduki nani? Weza ku make sure kama na kweti umeweza kuangamiza huyo mjinga. Weza ku make sure kama na kweti umeweza kumwangamiza huyo mjinga na ambaye hapa basi anaendelea kuangamiza watu area zenyewe hizi. Na kwa hivyo Ken na machungu akakuingilia mari na hapa basi aliweza kufahamisha na huyu Darren Sharavi waweze kukutana shasha. Yaani nani unachukua familia yangu nani?
Thank you for coming.
Na ni kweli Darren Sharavi kwa era zinaweza kumfahamisha.
O'Hara.
Gadhe, kuja tuweze kumenyana kiwanaume nani?
Welcome to hell.
Welcome to hell.
Where are they?
Freeze.
Oh, shoot.
Froze nani? Freeze.
I'm the only one.
Lakini akafahamisha, kama unataka kunipiga risasi nipige. Mimi ndiye najua mahali nimeweka bibi yako na mtoto wako. Kama unataka familia yako, itabidi uweke mabunduki chini na nini tuweze kupigana mkono kwa mkono. Ukiweza kuwin, nitaweza kukwambia mahali na ambako familia yako ipo. Kama unataka kunipiga risasi, nipige. Jamaa wetu sasa alikasirika kama mimi unafikiria na kuogopa nani? Aliemte ile magazini ya pistol yote. Cheki. Alimiss, aliwaste zile marisasi zote. Ndio aweze kumake sure kama anakuwa atatumia mabunduki kwenye hii vita. Cheki jamaa wetu aliweza kupiga marisasi kando. Jamaa wetu Ken O'Hara akawesti zile marisasi zote, akamfahamisha sasa, sina bunduki, hakuna marisasi, mkono kwa mkono katambe shasha. Kama kukuangamiza ndio itaweza kufanya hapa basi familia yangu iweze kuokoka, hivyo ndivyo nitafanya gadhe. Ken O'Hara naye anafahamu hizi era vizuri, ndio maana aliweza kumuita jamaa wetu era zenye ndio anaweza kutake advantage mwanzo, anaifahamu environment vizuri. Wakaanza kitanzi shasha. Tuko brother mpenzi mtazamaji, Ken O'Hara na huyu Darren Sharavi wakaanza kitanzi sasa. Familia yangu nani ndio nataka Ken. Huko basi picha letu Bilande mwana riko hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Awe, sawa sawa. Darren Sharavi akaepa tena. Darren Sharavi ameweza kuepa na jamaa wetu anajua vizuri sana tena zaidi, ndio aweze kupata familia yake lazima aweze ku make sure kwamba kwa ameweza kumwangamiza huyu Darren Sharavi. Nani unatoroka unaenda wapi? Asha mpaka ashaweza kuiona sura ya gaidi. Gaidi akakuja kumfahamisha kwamba kadhaa, hii ni bomb, hii ni kombora. Timer nimeweza kuidetonate. Uko na dakika 15. Kwa hizo dakika 15 ukuwe either umewin hii vita ama umeweza kulose, lakini nataka tupigane kwa dakika 15. Ukiweza kuwin uiokoe familia yako, usipowin familia yako itaripuliwa na ile kombora hapa, basi uweze kuangamia yote. Na kwa hivyo jamaa wetu akacheka akasema, wewe, hii ni familia yangu unafanyia hivi? Kama kupigana na wewe kuangamiza familia yangu itaweza kuokoka, hicho ndicho kitu nafanya. Na kwa hivyo jamaa wetu na machungu akakuja sasa akamwanza jure Darren Sharavi. Darren Sharavi, na ujichunge jamaa wetu, huyu ni Darren Sharavi, amekuvalia viatu za chuma na vidole za chuma na hii, na kwa hivyo jichunge. Lakini hata jamaa wetu bwana machezo, Darren Sharavi alipatwa. Jamaa wetu kwenda kumwokoa, kwenda kuokoa familia yake, akapatwa na zeni kama hiyo. Unaenda wapi nani? Hakuna mahali unaenda kama hujaweza kuniangamiza. Ezeta uweze kuniangamiza kama unataka familia yako, nataka tuweze kupigana a fight to the death. Ukiniangamiza familia yako utaweza kuiokoa, usiponiangamiza wataweza kuripuriwa hapa basi na kombora mpaka waweze kuiaga dunia. Jamaa wetu Darren, yani jamaa wetu Ken O'Hara pato, karibu pato nani, jichunge, huyu ni Darren Sharavi nani, pato. Jamaa wetu anang'ang'ana kimwanaume, lakini wote wawili abana machezo nani, abana machezo, na muda unazidi kuyoyoma. Kombora bado inaendelea kutika, kombora inaendelea kutika nani, masaa zinazidi kusonga nani. Fanya faster faster jamaa wetu uweze kuiokoa familia yako nani.
Jamaa wetu pepetwa. Pepetwa na huyu Darren Sharafi nani? Darren Sharafi hataki kujua. It is a fight to the death. Only the strong to survive nani? Na jamaa wetu familia yake iko hatarini. Jamaa wetu ni upigane vizuri mwanzo familia yako, maisha ya familia yako kwa mikono yako nani? Darren Sharafi ameharibika. Darren Sharafi huyu gaidi ameharibika vibaya sana tena zaidi. Kwa hivyo ondoka Battlefield na ingine kisha teke rusha upande wa chini. Jamaa wetu kwenda kuanguka, kumbe na yeye Chuck Baker alikuingilia akamshikilia jamaa wetu. Santa sana. Chuck Baker amefika right on time, karibu jamaa wetu aweze kukonga chini. Ah, wewe ndio umekuja kumsaidia eh? Sawa sawa, wacha hata wewe niweze kukabidhiana na wewe. Jamaa wetu Ken O'Hara ametandikwa kama umbwa na yeye Chuck Baker, Chuck Baker nani kuja hapa amejifunza kama ni vizuri kama hiyo ndio jamaa wote siweze kugonga chini. Ken Baker, Chuck Baker na yule Darren Sharafi. Darren Sharafi ujichunge sana tena zaidi Chuck Baker. Mwanzo huyu Darren Sharafi ambaye ana machezo nyamani na kuvalia viatu za chuma na vindora za chuma, lakini Chuck Baker alipata vita na zile vindora za chuma design kama hiyo manzee. Chuck Baker, maskini wa Mungu, Chuck Baker alipata vita na yule gaidi kwa jina la Darren Sharafi akapatwa teke karushu upande wa chini. Kuteremka design kama hiyo na kama nawe kainua jamaa wetu Ken O'Hara manze, maskini wa Mungu Chuck Baker amepatwa mbaya mbovu. Huyu gaidi ameharibika kuharibika dogo, brother mpenzi mtazamaji, lakini jamaa wetu najua familia yake ndio iweze kuokolewa, lazima aweze kukabiliana na huyu gaidi. Masaa zinazidi kuyeyama maskini wa Mungu, na jamaa wetu bado hajaweza kumwangamiza huyu gaidi. Gaidi rusha rusha kurupana waije. Gaidi ako na viatu za chuma na vidole za chuma na nini, familia yake inazidi kuitana, "Daddy, save me manze, tutaweza kuangamizwa mandakika ni 2 daddy." Gaidi ako na viatu za chuma, ako na vidole za chuma. Jamaa wetu utafanya nini? Jamaa wetu Ken O'Hara utafanya nini? Akafahamisha uweze sasa familia yako ndugu. Yaani unaniita ndugu, unaniita ndugu na umeweza kufungia familia yako. Bas, kumbe jamaa wetu alikuja kupata chuma shasha. Jamaa wetu alikuja kupata chuma. Oh, ulikuwa unajua uko na viatu za chuma eh? Uko na viatu za chuma na vindora za chuma. Wacha tuone kama mikono yako na mwili wako ni wa chuma. Yule sasa kaindi kwa jina la Darren Sharafi alikuja kuandaliwa na jamaa wetu shasha. Jamaa wetu na ile chuma. Patwa. Ulikuwa unaringa unaringia nani na chuma nani? Jamaa wetu sasa fasta fasta ni aweze kupanda kurupana wa juu aweze kuokoa familia yake. Dakika ni moja mazee, zimebaki tu masekunde dogo, brother mpenzi mtazamaji, otherwise familia yake itakuwa hapa basi muweze kuiaga dunia. Lakini Darren Sharafi aliamuka akamwambia never, hakuna mahali unaenda nani, hakuna mahali unaenda. Kama unataka kuiokoa familia yako lazima uweze kuniangamiza. Jamaa wetu akacheke akasema never. Masekunde ndizo zimebaki, hakuna vile ambavyo nitakaa ila zinaweza niangalie familia yangu hapa basi kuweza kuiaga dunia. Huyu naye gaidi akapanda upande wa juu anataka kumwangamiza jamaa wetu. Jamaa wetu akacheka akasema, wewe unataka familia yangu iweze kuiaga dunia. Jamaa wetu akapata vita na zile vidole za chuma za Ken za Darren Sharafi. Lakini jamaa wetu akasema, wewe familia yangu naiona ndio hii na wewe ndio huyu na ni wewe unanizuia hapa basi niweze kuokoa familia yangu. Wacha nikuonyeshe mimi mwenyewe ni kusema namna gani. Kidole chake Ken kinakataria kwa chuma nani? Jamaa wetu akampata yule sasa. Jamaa wetu alikuja kumpata yule Darren Sharafi mangumi mingi mingi, kisha patwa na kisha masekunde zimebaki 30 nani? Okoa familia yako jamaa wetu. Alipatwa teke, akapatwa KO. Darren Sharafi akapatwa KO, akateremushwa upande wa chini. Naye jamaa wetu karibu Anguke jamaa wetu na yeye akajishikilia design kama hiyo. Kumwangamiza umeweza kumwangamiza Darren Sharavi ndio, lakini kombora limebakisha masekunde kidogo sana tena zaidi. Kombora limebakisha masekunde kidogo sana tena zaidi. Sekunde ni 15 uweze kuokoa familia yako. Na jamaa wetu ameweza kupata fishta, ameweza kuumizwa vibaya sana tena zaidi. Jamaa wetu ameweza kupata fish na yule Darren Sharavi. Kama hapa basi Darren Sharavi amenikwisha maneno. Kombora liko hilo zenye na nazidi kuhesabu madakika. Jamaa wetu ni faster faster. Uweze kumake sure kwamba kwa basi muweze kusave familia yako. Na kwa jamaa wetu hapa basi tutoka mbio mbio na kama hiyo. Faster faster akafahamishwa na maskini wa Mungu familia yake. Mpaka bibi yake akamwambia masekunde zimebaki 5. Usikuje. Too late. Too late. Usikuje manze. Lakini jamaa toka hapa akasema kama familia yangu ni iaga dunia, wacha tu iaga dunia. Na kwa hivyo masekunde 2, 1, 0. Manze. Jamaa wetu akarukia familia yake design kama hiyo. Kama ni kuiaga dunia, wacha tu iaga. Ripoka. Lakini kumbe Darren Sharavi alikuwa ameweka kombora ile zenye wizi. Alikuwa ameweka hapa basi makaratasi za kumwambia congratulations.
Not a child killer.
Akamfahamisha ameacha ile zenye wizi, amerekodi tape ka tape recorder. Akasema I'm not a child killer. Mimi ni gani ndio sikatai, lakini siuangi watoto. Na kwa hivyo basi jamaa wetu akuweza kuisema familia yake design kama hiyo. Jamaa wetu Ken O'Hara akaweza kusema familia yake design kama hiyo. Ashaweza kurevenge kifo cha master wake kwa jina la Master Takaido. Huku basi na yeye Chuck Baker kama mwanapolisi ashaweza hapa basi kumaliza mission yake, na kwa hivyo wote waliweza kufurahia design kama hiyo. Huku basi nami nikicheki naona picha retu The Blood Moon, dakika ni za mwisho mwisho. Ken O'Hara ashaweza kuisave familia yake ikiwa na wana The Blood Moon, dakika ni za mwisho mwisho. Darren Sharavi ni kuisha maneno kama hiyo. Manze, tupatane wakati mwingine kwa filamu nyingine. Otherwise, Blood Moon mwisho mwisho. Komishini wako Mash Studio DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ma a Studio. Maridadi.